Matetemeko ya nchi, matetesi ya vita, ufalme na ufalme kupigana na njaa mahali mahali.
Ehe. Yeah. Yeah. Mahali mahali.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
Hizo ndio ishara.
Hizo ndio anataka. Kwani kuna kitu kingine ametaka?
Hakuna kitu, ni ishara tu
Sasa ametaka tu ishara.
Inshallah.
Ya, hizo tuna sisi tumeshamtajia hizo.
ndio hizo. Yeah.
Haya, twende swali lingine.
Swali lingine anasema kuwa na wanawake wengi je, ni dhambi? By Daudi Nicholas kutoka Tarime.
Daudi Nicholas jana okay, hatukusoma swali hilo.
Tulisoma swali kama hilo.
Swali linalofanana kama hivyo, ila sio la Daudi Nicholas.
Yeah.
Tulisema kwamba jamani, swali lile lilisema, je, nikiwa na wanawake wengi nikikoka, je, ni waache wengine? Tukamwambia hapana. Kwa nini waache? Wafu wao waende wawe na nani? Na hii nayo tunakujibu hivyo hivyo. Kwanza kitu kingine tumekisema tangu mwanzo, hakuna dhambi.
Kuna dhambi.
Yaani hii kwa nini tunang'ang'ania dhambi? Yaani kwa nini kila wakati tunataka tuzungumzie dhambi? Dhambi, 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 dhambi mpaka lini? Kristo aliziondoa dhambi. Kristo alizitangua dhambi. Kristo aliharibu kazi za Ibilisi. Na kazi ya Ibilisi ilikuwa ni kuonyesha dhambi. Na Kristo alimnyang'anya zile kazi za Ibilisi.
Yeah.
Ibilisi alitupwa chini kutoka kwenye ofisi ambayo ilikuwa inaonyesha dhambi. Alikuwa anatumika kuonyesha dhambi, asiwepo tena. Mahala pake, nani, historia inatuonyesha kwenye Ufunuo kwamba mahala pake hapakuonekana
Hapakuonekana
Tena.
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 Kwa hiyo mahala pake pa kuwaambia, pa kuwashongea watu kwamba wana dhambi hapako tena. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, hakuna tena mashtaka.
Hapako tena. Yeah.
Hakuna tena mashtaka.
Kwa maana yake hakuna dhambi.
Kwa hiyo hakuna dhambi. Kwa hiyo sasa hebu tusiongelee habari za dhambi. Labda ongea kitu kingine kuhusu wake wengi, ila usiongee kama ni dhambi au sio dhambi. Dhambi hakuna. Iko hivyo. Iko hivyo.
Mwingine anasema naitwa Lucas Shing'weng'we toka Isaka Kahama. Napenda kuuliza, wakati anaondoka alisema naenda kuandalia makao nilipo mimi na ninyi mtakuwepo. Kwa hiyo walioenda kuandaliwa makao ni hao wanafunzi tu au wote wamchao?
Chumvi unakolea?
Jibu ni ndio, kwamba wote wanaomwamini Kristo aliwaahidi kuandalia makao na alishafanya makao na anakaa pamoja nao mpaka sasa.
Yeah. Na makao yenyewe ambayo Kristo alienda kuyaandaa sio makao ambayo mmesikia siku zote unaambiwa kwamba siku moja yako huko mbinguni utaenda kuyakuta. Makao yenyewe ni ndani yako wewe.
Ni ndani yako.
Yaani amekufanya wewe kuwa makao ya yeye na wewe. Yaani mkae wote humo ndani, ili mahala popote alipo na nyinyi muwepo.
Yes.
Ndio maana yake. Kwa hiyo Yesu, unajua kabisa wote mnaonisikiliza sasa hivi mnakubali kabisa na mnakubaliana na mimi kwamba Kristo Yesu yuko ndani yetu.
Yes.
Kama Kristo Yesu yuko ndani yetu, maana yake ni kwamba yale makao yameshakuwa tayari na tumekuwa naye.
Tayari.
Iko hivyo. Na mwingine anasemaje?
Huyu mwingine anasema yeye anaitwa Juma kutoka Morogoro.
Ya, Juma.
Kutoa zaka ni lazima? Maana naambiwa nitalaaniwa kula fungu la Mungu na mimi nataka nitoe shukrani.
Kutoa zaka ni lazima kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi wale wa zamani, wale watoto wa Yakobo, watoto 12 wa Yakobo wale waliambiwa ni lazima, imeandikwa kwenye Kumbukumbu ya Torati kwamba usiache kutoa zaka.
Yeah.
Imeandikwa hivyo, si ndio? Usiache kutoa zaka kama ilivyoamuru Torati.
Kutoa zaka.
Kwa hiyo wakati wao ndio ilikuwa lazima hivyo, ila sio katika utawala wa Kristo. Kristo hakuwahi hata kuchukua zaka katika utawala wake alivyokuja mpaka anaondoka. Na hivyo hata sisi pia tunachukua zaka kimagumashi magumashi, tunawapiga tu watoto wa Mungu, lakini haitutakiwi tuwe hivyo kwa sababu hatuna sheria hiyo. Sheria yetu sisi ni sheria ya Roho wa uzima. Ndani ya sheria ya Roho wa uzima hamna kipengele cha zaka. Hamna kipengele cha zaka.
Na wala hakuna hukumu.
Wala hakuna hukumu. Kwa hiyo hiyo tuwaachie wao ambao wana vipengele vyao vya zaka. Kwa hiyo kwa wao ni lazima, ila kwa Kristo sio lazima, na haipo actually.
Yes.
Haipo.
Yeah.
Kama unataka kumtolea mtu amesema anataka kutoa nini?
Shukrani.
Shukrani. Kama unataka kutoa shukrani, toa shukrani tu, mwambie Baba nakushukuru kwa hili kwa lile.
Yes. Yes.
Basi mpelekee, kama ni mchungaji wako mpelekee shukrani. Lakini pia shukrani unaweza ukapeleka kwa namna nyingine yoyote ile ambayo unaona inafaa.
Inapendeza.
Yeah.
Huyu anasema je, mwanaume akimkataa mke wake ni kosa kisheria? Hamisi kutoka Kagongwa.
Hamisi, sisi sio wanasheria. Sisi ni wana wa ufalme. Tunaongea tu kuhusu ufalme. Kuhusu kisheria inabidi watafute wanasheria wakuambie kumwacha mke ni halali kisheria au sio halali.
Sisi hatuwezi kujibu hilo kwa sababu sio wanasheria.
Sio wanasheria.
Yeah, iko hivyo.
Huyu anasema Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, inamaanisha walikuwa wangapi? Hajataja ni nani kutoka wapi.
Chumvi.
Ya, watu wengi wakisikia Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akili zinawapeleka kufikiri Mungu wengi.
Yeah.
Lakini hata kama wakifikiri Mungu wengi hawajakosea, kwa sababu hata waliokuwa wanafanywa ni Mungu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni wingi wa miungu. Lakini pia Mungu mmoja, yeye ni mwingi pia, yeye ni mwingi mno.
Yeye ni mwingi.
Kwa akisema tu, maana yake ni anamaanisha wingi. Lakini unaposoma pia pale anajitambulisha kama mmoja pia. Kwa hiyo akijitambulisha kwa umoja, akijitambulisha kwa wingi, ndivyo alivyo.
Yeah, na mara nyingi kuna lugha ambazo zikitambulisha jambo kwa wingi ndio linaonyesha ukuu. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha katika ukuu wake kama wingi na tumfanye. Na sio kwenye Bible tu, hata kwenye Qur'ani inasema tukawafanyieni, tukawapa, tukafanya nini, ndio inavyozungumza hivyo, kwa akimaanisha ukuu wa Mungu, sio mgawanyiko wa Mungu, ukuu wa Mungu.
Ukuu wa Mungu.
Iko hivyo.
Huyu anasema niite Ino, niko Moro. Ujumbe ni upendo, tupendane kama Bwana alivyotupenda.
Asante sana Ino kutoka Morogoro, wewe ni baraka, baraka sana. Twende kazi.
Huyu anasema Pastor, endeleeni kupiga kazi, maana wachungaji sasa hivi mnawaumbua jinsi inavyoigeuza Biblia, hakika mmebarikiwa.
Asante sana.
Jinsi wanavyoigeuza Biblia, hakika mmebarikiwa.
Asante sana. Asante sana.
Huyu anasema Pastor Caesar, wewe baraka sana, endelea kutufundisha. Mimi Mponda wa Morogoro.
Asante sana Mponda kutoka Morogoro bwana.
Umebarikiwa sana.
Wewe ni baraka sana sana.
Huyu akasema kwa nini katika Kristo kuna madhehebu mengi? Michael Mkoba, Malolo Mikumi.
Katika Kristo hakuna madhehebu mengi, ila kuna wanaojifanya kuwa na madhehebu mengi.
Hakuna madhehebu mengi. Yeah, watu ndio wana madhehebu mengi.
Si ndio?
Iko hivyo.
Unakolea kidogo hapo?
Wala haina haja kukolea sana. Kwa Kristo hakuna madhehebu, ila watu ndio wana madhehebu yao.
Kwa Kristo hamna madhehebu mengi. Watu ndio wana madhehebu yao, ila kwa Kristo kuna dhehebu moja tu ambalo ndio Kristo mwenyewe.
Ndio Kristo mwenyewe.
Iko hivyo.
Huyu anasema Petro wa kwanza 3:18 hadi 20 akasema kwa waraka huu wa Petro
Hebu ifungue.
hao watu ambao wa kwanza wa Petro 3:18 hadi 20.
Waraka wa kwanza.
3:18.
Swali lake akasema kwa waraka huu wa Petro hao watu ambao hawakumtii Mungu, ambao Roho wa Kristo alienda kuwahubiri, je, aliwaacha huko huko au kuna mahali aliwapeleka? Ni mimi Nicholas kutoka Tuliani.
Ya ukitaka kupata vizuri hiyo ambayo inazungumzwa hiyo kwenye waraka huo wa Petro. Petro alizungumza kitu lakini hakukiweka kwa upana zaidi. Unaweza ukakipata kwenye kitabu cha Injili ya Nicodemus. Tafuta kitabu cha Injili ya Nicodemus. Kama huna hicho kitabu cha Injili ya Nicodemus, basi tuma message kwenye namba ya WhatsApp, kwenye namba hiyo ambayo mnatumaga message 0747 48 11 11. Sema tu nitumie kitabu cha Injili ya Nicodemus 0747 48 11 11. Nitumie kitabu cha Nicodemus. Basi tutakutumia hicho kitabu, alafu utaona wale watu walitokea nini. Lakini kwa kifupi tu kukuambia ni kwamba Yesu alienda kule chini akawahubiri wale watu wote wakaelewa na wakamshangilia, wakamkubali. In fact ilikuwa shangwe kuu kule kuzimu.
Kubwa mno, kubwa mno.
Kulikuwa na shangwe kuu mno. Na mtu wa kwanza kabisa kutoka kule kuzimu baada ya kuhubiriwa alikuwa ni Adamu mwenyewe. Na ndipo Kristo akamshika Adamu, na Adamu akashika vizazi vyake vyote vilivyofuata, akaondoka kutoka kuzimu akaenda mbinguni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea sasa hivi wako paradiso na wanakula maisha paradiso katika ulimwengu wa roho, iko hivyo.
Yeah. Katika ulimwengu wa roho.
Huyu akasema naitwa Mary kutoka Kahama. Kuna siku mlisema kuwa kunywa pombe sio dhambi. Mbona kwingine tunaambiwa ni dhambi? Sasa nashindwa kuelewa. Naomba mnieleweshe watumishi wa Mungu.
Neno linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sisi nafsini kwetu tunasema hakuna dhambi, na tunaamini katika Kristo ndivyo ilivyo.
Maana ndivyo tulivyo.
Ndivyo ilivyo.
Katika Kristo hakuna dhambi. Lakini pia kwenye maandiko hayo hayo anasema kwamba hakuna kitu chochote kwa asili yake kilicho najisi, isipokuwa vile mtu akionavyo, basi kile kitu ni najisi.
Najisi.
Maana kila kitu ni najisi kwa yeye aliye najisi, lakini kila kitu ni safi kwa yeye aliye safi.
Yeah. Kwa yeye safi.
Kwa hiyo kama wewe ni safi, maanake kila kitu kwako ni safi. Maanake na pombe zote, vinywaji vyote vikali, vichungu, vilivyofanya nini kwako ni visafi kwa sababu wewe ni safi. Lakini kama ukiwa najisi, kila kitu kwako ni najisi. Ninapozungumza safi maanake nini? Yule aliyeamini kuhusu Kristo. Yule aliyeamini katika Kristo maanake yeye ni safi. Maanake ni kwamba anasema nyinyi mmekuwa safi kwa sababu ya neno niliyofanya nini?
Nilikwisha kuwaambia
Niliyokwisha kuambia. Kwa hiyo kama kuna neno umeambiwa wewe ni safi, maanake kwako wewe kila kitu ni safi. Kila kitu ni safi. Ila kama hujasikia hilo neno ukiambiwa kwamba wewe ni safi na ukakubali kama wewe ni safi, basi maana yake ni kwamba wewe ni najisi na kila kitu kwako ni najisi. Hata ugali na chips unazokula ni najisi.
ni najisi.
Iko hivyo. Nenda kwenye kitu kingine.
Huyu akasema naitwa Nkuba, Nkuba wa Nkuba, nipo Kahama mjini.
Nkuba, karibu. Yes.
Swali langu namba 666 inatufundisha nini katika Biblia?
Namba 666 ni namba ya kibinadamu ambayo imetajwa tu kama namba ya ishara, namba ya kuonyesha kitu ambacho mwandishi wakati anaandika akutaka ieleweke ni kitu gani kinasemwa, ila watu fulani watumie kitu fulani kinaitwa decoder, wa decode, yani waondoe ufuchifu uliofanywa kwenye ile namba ili watambue ile 666 maana yake ni nini. Namba 666 ilitumika kama kumtambulisha Myahudi, nani, yani Mafarisayo au wale nani wale watawala,
Watawala wa Torati huitwa manabii wa uongo ama wapinga.
ndio hawa Mafarisayo, watawala wa Torati, Wakiwakilisha hekalu.
Yeah.
Kwa hiyo ile 666 ilitumika kwa sababu wakati fulani Solomoni alitoa dhahabu yenye uzito wa 666 kulijenga hekalu. Kwa hiyo wakatumia wakasema namba hiyo ni namba ya kibinadamu. Nani asomaye na nini afahamu.
Nafahamu.
Hiyo 666 ni uzito wa dhahabu iliyotumika kulijenga hekalu la Solomon. Kwa hiyo wakati yule mwandishi anaandika akaitumia ile namba kama kumuonyesha yule Farisayo kwamba ndio mtu anayezungumzwa pale. Yeah.
Kwa kufichwa.
Kwa kufichwa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Huyu anasema Yesu asifiwe, wateule wa Mungu.
Amina.
Naitwa Gideon Benedicto wa Shinyanga, Kahama, Muhongolo Center.
Yeah.
Kwa nini wimbo ulio bora haujaandikwa neno Mungu Bwana Yesu?
Hatuwezi kujibu hicho. Ila mwimbo ulio bora umeandikwa kwa sababu zake. Mwimbo ulio bora ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili ya kuonyesha mapenzi. Na ile inaonyesha mapenzi yaliyopo kati ya Kristo na kanisa lake. Mapenzi ya juu kabisa pale inaongelewa, nasema papa pabaja lako, mtoto una shingo kama nini.
Ya juu sana. Ndio. Na nalikutafuta mpenzi wangu, nalimtafuta usiku kucha, nikisema mpenzi wangu yuko wapi?
So ifanya umeona? Yeah, iko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamwakilisha tu Kristo na kanisa, mapenzi yaliyoko ile hivyo.
Na kanisa.
Swali lingine.
Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Wapendwa, nashukuru kwa kutujuza kuwa amri 10 za Mungu ziliondolewa na Yesu. Naombeni ufafanuzi wa Kutoka 20:8 hadi 11. Pia fungu la mambo ya Walawi 11:1 hadi 11. Asanteni sana. Naitwa Mwalimu Petro Mbolea kutoka Tarime, Mara.
Kwanza amefahamu ya kuwa ziliondolewa. Yeye mwenyewe amesema.
Ziliondolewa.
Na kama ziliondolewa, kwa nini tena tusisome?
Yeah. Tuzisome tena.
Kama anajua ya kwamba ziliondolewa.
Hatuna huo muda wa kuzisoma, japokuwa tunatakiwa tukujibu.
Hatuna muda kusoma.
Ukisoma kule kwenye Waibrania, yule mwandishi wa Waibrania pale kwenye Waibrania nafikiri 9
8:13.
anapozungumza anasema nakosa, yani sina muda wa kuongelea sana hivyo vitu.
Yeah.
Yes, sawa.
Alikuwa anaongelea kuhusu mambo ya kale, akasijui ndani kulikuwa na chetezo, sijui
Ya kale.
Ndio.
nini, sijui fimbo ya Haruni, sijui
8 mpaka 9 mle anazungumza mambo.
anasema mambo hayo kuyaongelea bwana, muda huo kwa sasa hivi hamupo, umeelewa?
Haupo.
Kwa hiyo tusiwe na muda mwingi sana wa kuongea kuhusu, maadamu umeshajua vimeondolewa, basi hebu tuangalie kwenye vitu ambavyo tuko navyo kwa sasa.
Muda wake uliisha. Yeah.
Na unatakiwa uamini hilo. Haya, message zinaingia, sio alipata wapi namba?
Okay.
Anasema kwani ulimwenguni zimekuja injili ngapi? Maana kuna injili ya Nicodemus, sielewi hapo wa Kristo. John kutoka Morogoro Mzumbe.
Injili ni ya Yesu Kristo.
Yeah.
Niendapoongea injili ya Nicodemus, manake Nicodemus ndio aliandika kuhusu Yesu Kristo. Humu humu kwenye hichi kitabu kuna injili ya Yohana. Humu humu ndani kuna injili ya Luka, humu ndani kuna injili ya Marko.
Ndio.
Na wengine. Kwa hiyo tukisema Injili ya Nicodemus ni kitabu kama vile cha Yohana kilivyoandikwa, ila chenyewe hakikuwekwa tu kwenye Bible kwa sababu watawala walijua. Mimi nawaambia siri moja, wote mnaonisikiliza, kama mnataka uhuru wa kweli, tafuteni kitabu kinaitwa Injili ya Nicodemus. Watawala walijua wakikiweka hichi kitabu cha Injili ya Nicodemus katika hii Bible wamekwisha, hawataweza kumtawala mtu yoyote. Watu wote watakuwa huru kweli kweli, kwa sababu watu wote leo hawapo huru kwa sababu wanawaza mbinguni. Kumbe watu walishaenda mbinguni siku nyingi, na Injili ya Nicodemus inaeleza hicho. Tuma, ngoja nikwambie, tuma message kwenye WhatsApp number. Tuma message kwenye WhatsApp number 0747 48 11 11. WhatsApp 0747 48 11 11. Sema nitumie kitabu cha Injili ya Nicodemus. Tutakutumia uone vitu vya ajabu ambavyo vilifanyika. Watu walishaondoka kutoka kuzimu siku nyingi, walishafufuka watu kutoka makaburini siku nyingi. Na jana tulisoma Mathayo 27:50 ile mpaka 53.
Yeah. 53.
Watu walishaondoka siku nyingi na wako mbinguni. Ila sasa watawala walioandika Biblia katika mkutano wao wa Nikea waliona wakiweka Injili ya Nicodemus wamekwisha, wakakitupa nje. Ila Mungu ni mwema, kitabu kile kilihifadhiwa na leo kipo, watu wanakisoma, kipo hewani.
Yeah.
Someni watoto wa Mungu mfahamu, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Twende swali lingine.
Swali hili anasema, Shalom wafalme.
Shalom, shalom.
Maneno ya uzima ni raha. Naitwa Paul Venus kutoka Lukobe, Uluguruni au kwa Selina Kombani.
Lukobe. Luguluni. Kombani. Aha. Sasa Luguluni ni Dar es Salaam.
Yeah.
Si ndio? Luguluni pale Mbezi Mbezi.
Yeah.
Yeah, okay.
Huyu anasema Shalom Kristo.
Shalom, shalom.
Nabarikiwa sana. Abiudi Holila Boda.
Boda, Holili. Abiudi Olili Boda hiyo Moshi.
Yeah, Holili.
Abiudi bwana, tunakuja Moshi bwana. Abiudi usikose Moshi, tunakuja Moshi, tutakuwa pale njia panda ya Himo. Njia panda
Ni himo hiyo.
ni Himo ya, tutakuwa Himo pale kwenye kanisa la Pastor Sawere. Tutakuwa pale kusema maneno kuanzia tarehe 23 mpaka 26 mwezi huu.
Yeah.
Twende swali lingine.
Huyu anasema naomba ufafanuzi zaidi kuhusu hadithi ya mwana mpotevu. Ndicho anachoomba.
Chumvi mkolea hapo.
Ni nani huyo?
Hajataja jina. Anaitwa Devies Beko. Kwa messages.
Mwana mpotevu ni mfano namna watu walivyopotea kutoka kwa baba yao. Lakini ukweli ni huo kwamba ni mfano kwamba watu walipotea kwenda mbali zaidi.
Yeah.
Lakini katika Kristo Yesu wamerudishwa karibu kabisa na wamevikwa haki yote, kama vile mwana mpotevu alivyovikwa haki kama mwana na wala sio mtumwa tena.
Wamerudishwa. Ni kweli. Good.
Yeah.
Asante sana. Tunaendelea na kipindi. Ukumbuke kwamba tunaruka mubashara, yani moja kwa moja kutokea Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Na hapa tunapoongea tunaongea kwenye hoteli makini, hoteli nzuri kabisa, hoteli ya kisasa ambayo inajulikana kama Mlimani Beach Hotel. Usikose utakapofika Bariadi kuja kuwa hapa. Tumekwepo hapa salama kabisa tangu tumefika Bariadi mpaka tunaondoka. Chakula ni kizuri, kila kitu ni kizuri. Wewe ni baraka sana sana sana. Studio.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerejea. Message nyingine.
Message nyingine huyu anasema nitajie namba ya WhatsApp, sikuisikiliza vizuri. Huyu anaitwa Enos.
Enos, namba ya WhatsApp ni 0747 48 11 11. Namba ya kutuma WhatsApp ili utumiwe kitabu cha Injili ya Nicodemus ambacho kitakwambia ukweli na kuanzia siku hiyo utakuwa huru kabisa. Ni 0747 48 11 11. Tuma tu, nisema neno moja tu, nitumie kitabu cha Nicodemus, na baada tu ya kipindi kitabu kitaanza kuingia kwako soft copy.
Naona imekuwa nzito Afrika kata.
Okay.
Ndio hii. Okay.
Ya, iko hivyo. Na mkumbuke tunaruka mubashara kutoka Simiyu katika mji wa Bariadi, na tunatokea hapa katika hoteli maarufu burudani kabisa, hoteli ya kisasa kabisa, Mlimani Beach Hotel, ambapo wewe ulipopote ulipo siku utakayofika Bariadi, basi usisahau hili jina Mlimani Beach Hotel. Ukifika hapa utakuwa utapata malazi,
Maradhi, chakula safi.
malazi, chakula safi, maana yake sije kafikiri labda magonjwa.
Hapana. Mahala pa kulala.
Mahala pa kulala, chakula, lakini kumbi za mikutano, nyinyi ambao mnataka kufanya mikutano na nini, hapa kuna kumbi fulani kali sana, maridadi kabisa. Iko hivyo. Message.
Message nyingine huyu anasema shalom, naomba kufafanuliwa kwa nini Yesu alifunga siku 40. Huyu ni Moses wa Dodoma.
Kwa nini Yesu alifunga siku 40? Chumvi hapo. Unakoleaje hapo?
Nisingependa kuwa msemaji sana, lakini najua neno moja kwamba alifunga.
Alifunga siku 40. Nafikiri tulisema kwamba tulimpa hii kazi Pastor Mary Karega.
Naam.
Pastor Mary Karega, najua unasikiliza sasa hivi. Tunaomba utuletee yale majibu tulikupa ile kazi, kwa sababu hayo majibu yapo katika Injili nani kule kwenye kitabu cha kwanza na cha pili cha Adamu na Eva, kule kimeelezewa. Kwa hiyo nataka utufanyie summary, utuletee kipindi kitakachofuata, tutajibu hilo swali vizuri zaidi. Okay. Tuendelee. Message nyingine.
Message nyingine huyu anasema kwa kusema hivyo Paulo anasema kuhusu ufufuo kwamba waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutabadilishwa. Anamaanisha nini kama ufufuo ulikwisha isha? Lucas kutoka Kahama.
Kolea hapo.
Oh, ni vizuri atazame vizuri neno hilo kwamba Paulo huyo huyo ndiye anayekuambia tulikufa katika Kristo tukafufuka pamoja naye.
Yeah. Yeah. Yeah, tukafufuka na mpaka hapo vipi?
Paka hapo vipi?
Ni yeye mwenyewe ndio alisema.
Paka hapo vipi? Yeye mwenyewe kwamba tumekufa sisi na hatusubiri kufa.
Na yeye mwenyewe na huyo ndio anasema sio sisi tena tunaoishi, bali Kristo anaishi ndani yetu.
Sio sisi tunaoishi tena.
Ni huyo huyo.
Yeah.
Ngoja niseme kitu fulani ndugu zangu. Nilizungumza hichi kitu juzi, jana, leo pia nitazungumza. Paulo alikuwa naye kuna vitu amevielewa, lakini kuna vitu hakuvielewa. Kuna vitu hakuviona vile vilivyo, japokuwa ndivyo vilivyokuwa, au alikuwa na mashaka. Paulo alikuwa kila kitu na yeye alikuwa amekiweka mbele, yani kwamba kitatokea, kitatokea, ndio picha aliyokuwa nayo. Maana hata walifika mahala aliwaambia watu wasioe, kwamba muda ni mchache sana uliobaki.
Ndio. Kwamba muda ni mchache sana. Kama wiki mbili tatu hivi mambo yanajipa.
Lakini leo Paulo unajua anashangazwa kwamba tumefika mwaka 2021.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba angewaacha tu wale jamaa waoe.
Oh.
Nilisoma kitabu fulani hivi kinaitwa nani, Apostle Paul and Saint Thecla. Kuna mtakatifu mmoja nani, Bikira, wanasema nini Bikira Kiingereza, na Bikira Tekla. Kilikuwa kinaeleza jinsi Paulo ambavyo alikuwa anafundisha. Maana alifundisha sana.
Fundisha sana.
Sasa yule dada alimsikia Paulo akifundisha, akamsaba kwamba asioe, wasioe wala wasiolewe, watajipa mateso na vitu kama hivyo.
Watajipa mateso.
Kwa hiyo yule binti akakataa kuolewa, wakati ilikuwa wiki inayofuata tu alikuwa aolewe.
Ndio.
Basi ikawa hivyo, na ndio mafundisho yake yalikuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba Kristo anakuja kuimaliza dunia na kuchukua kanisa lake aondoke.
Ndio.
Ndio picha aliyokuwa nayo Paulo, lakini haikuwa hivyo. Picha aliyokuwa nayo sio hiyo.
Kwa hiyo.
Kwa hiyo ndio maana alikuwa anazungumza kwamba atakuja, wafu watafufuka, watafanya nini, lakini historia inaonyesha na yeye mwenyewe alishuhudia. Paulo akiwepo Yerusalemu alishuhudia makaburi yalifunuka, wafu waliondoka kutoka makaburini. Hicho alikishuhudia kabisa. Paulo mwenyewe huyu huyu alishuhudia katika sinagogi, katika Injili ya Wale wafu wawili waliokufa zamani walioitwa hekaluni kuja kwenda kuelezea kulitokea nini huko kuzimu, na wakaelezewa kila kitu. Paulo alikuwepo, lakini sijui kwa nini alikuwa anashindwa kukieleza hicho kitu kiko hivi. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja jamani, someni Injili ya Nicodemus, itawapa picha zaidi. Paulo alizungumza alichozungumza, alizungumza katika ufahamu aliokuwa nao kwa wakati ule, lakini sasa hivi Kristo anazidi kutuletea ufahamu mkubwa zaidi kuliko huo, wa kuona mambo mengi makubwa zaidi kuliko yeye. Iko hivyo.
Hata.
Kwa hiyo wewe unaweza kuona kuliko Paulo. Ndio tunaona kuliko Paulo.
Yes.
Yeah.
Tunaona kuliko Paulo kwa sababu huu ni mwaka 2021. Paulo alikuwa kwenye karne ya kwanza, sisi tuko kwenye karne ya 21.
21.
Ni vitu tofauti. Roho Mtakatifu bado anaendelea kufunua mambo.
Mbali sana.
Kujifunua jinsi alivyo.
Iko hivyo.
Biblia isiwe kitambaa cha kutufunika macho ili tusione mambo.
Yes, kabisa.
Mwingine huyu anasema mimi ni Neema tena wa Handeni Tanga.
Karibu Neema kutoka Handeni Tanga.
Ili tuione pepo tunafanyaje?
Mwamini Yesu Kristo.
Yeah.
Ili uione pepo muamini Yesu Kristo. Tena unaiona leo leo.
Leo leo.
Sasa hivi tu muamini, dakika hii, sekunde hii, muamini Yesu Kristo kwamba aliziondoa dhambi ulimwenguni na kwamba wewe huna makosa tena ambayo yanaweza kukutia hatiani.
Sasa hivi.
Tayari imeisha.
Yes, iko hivyo.
Niko hivyo.
Huyu mwingine anasema naitwa John. Naitwa John toka Mikese, Morogoro hiyo. Naomba namba ya kujiunga kwenye grupu la WhatsApp.
Okay, namba ya kujiunga kwenye grupu za WhatsApp jana tulisema tuna namba ambayo unatuma namba yako unasema niunge kwenye grupu ya WhatsApp. Hiyo ni namba nyingine tofauti na hii. Hiyo na kutumia namba ya admin 0753 99 99 89. Hii ni namba ya kutuma, unasema niunge kwenye grupu ya kujifunza kwenye WhatsApp, kwa sababu tuna magrupu ya kujifunza kwenye WhatsApp. Watu humo wanajifunza mambo makubwa mazito mazito.
Yeah.
0753 99 99 89. Ukijiunga kwenye hizo group uwe tayari kujifunza, usije na misimamo yako. Sisi hatuna misimamo, tuna watu wanaokuja mle wote wawe empty, wako tayari kunyweshwa maji,
Yes.
Yeah.
wanywe maji, sio waje na maji yao. Usije kubishana, usije na majibu.
Usije na majibu. Ukiingia pale umeingia ili uwe mwanafunzi.
Yes, ujifunze.
Yeah.
Iko hivyo. Na hilo swali vizuri tumeshalijibu hivyo, lakini namshukuru Mungu sana leo tumekuwa na ibada njema sana kule nani, bila kusema hilo sio sawa. Tagetene
Tagawi.
Tagawi.
Tagawi. Leo tumekuwa Bariadi kule Tagawi.
Yeah.
Najua sasa hivi Tagawi mnatusikiliza pale.
Yeah.
Haki ya Mungu. Yani leo tumekuwa na ibada ya ajabu kabisa. Kwa mara ya kwanza tangu nimeanza huduma nimekuwa na ibada kijijini.
Hello.
Na nimejisikia kufanya kuanzia leo kufanya huduma vijijini.
Amina baba.
Vijijini.
Kuanzia leo nimeanza kujisikia kufanya huduma vijijini. Naama kwenye miji. Hamtaniona mijini, naingia kijijini. Ndivyo tulivyoongea chumvi.
Tunaingia vijijini sasa.
Tunaingia sasa vijijini. Nataka tuongee na wana kijiji. Leo nimekuwa na kijiji cha Tagawi, tumeongea injili,
Yeah.
Yeah.
watu wamemfurahia Kristo, watu wamemshangilia Kristo.
Yeah. Yeah.
Wamesema tumeteseka kwa muda mwingi, lakini leo tumeiona nuru. Wanasema kumbe sisi ni Makristo kabisa.
Yes.
Iko hivyo, iko hivyo. Kwa kweli yani leo nasikia raha, hata kulala kwangu kutakuwa burudani kabisa. Kabisa kabisa.
Amina.
Twende kwenye message nyingine.
Huyu anasema bado nahitaji kujua zaidi mafundisho yenu. Je, Torati haina faida leo?
Yeah.
Yesu aliifuta? Mwalimu Elihuruma J Mavoa Mkata Handeni Tanga.
Nitajibu tu kwa kifupi kabisa. Haina faida hata kidogo. Ukitaka kujua haina faida, nenda kasome Wafilipi 3. Uende ukamkute Paulo anaizungumza. Paulo ambaye alikuwa ni gwiji wa Torati, alikuwa ni mwalimu wa Torati, alijifunza kwenye vyuo vikubwa kabisa kama vya kina Gamalieli,
Yeah.
Yes.
kujifunza Torati na akawa kwenye cheo cha juu kabisa katika Mafarisayo. Lakini yeye mwenyewe amekuambia hivi, amesema Torati ni kama nini?
Mavi.
Mavi. Sasa mavi, kama mavi yanafaa kuweka ndani vizuri.
Wafilipi 3 kaisome mpaka 9 pia utaona nayo hapo.
Utaona kuwa ni mavi,
Ni mavi,
Mavi.
halafu ni hasara.
ni hasara.
Hasara.
Yeah.
Yeah, iko hivyo, iko hivyo. Endelea.
Anasema okay. Naomba ufafanuzi wa Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Mji mpya ni upi na nchi mpya ni ipi? Kama ni hapa, mbona kuna bahari, jua na mwezi? Baisanga, Dar es Salaam.
Mji,
Mji.
Na kama ni hapa, mbona kuna bahari?
jiji,
Wakati ameambiwa mle hamna bahari.
mji na jiji ambalo ndani yake Hamna bahari.
Nimependa hilo swali. Nimelipenda hilo swali.
Mji Yerusalemu iliyoshuka hapa haikushuka kwenye ardhi kabisa hii. Mji huo ni wewe unayeuliza swali hilo.
Exactly.
Wewe ndio kao la Mungu.
Wewe ndio kao la Mungu, wewe ndio Yerusalemu mpya. In fact anaposema hakuna bahari maana yake nini? Yerusalemu ya kule kulikuwa na bahari.
Yeah.
Yerusalemu wakati ule kulikuwa na bahari.
Maana yake asili Jerusalem.
Asili Yerusalemu. Alafu kulikuwa na jua. Jua kawaida lilikuwa linatoka ndio linauangaza mji. Jua likiondoka kunakuwa na giza. Ila anasema katika mji ule hakuna tena jua kwa sababu mwana kondoo mwenyewe ndio nini?
Ndio jua, ndio mwanga.
Ndio jua. Kwa nini? Anapozungumza mwana kondoo mwenyewe ndio jua, maana yake ni kwamba neno la Mungu ndio nuru yetu.
Yeah.
Anasema maana neno lako ni taa ya miguu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio anachozungumza hivyo. Kwa hiyo ndani yetu sisi hakuna bahari. Alafu anasema nilitazama pia sikuona hekalu.
Hakuna bahari ndani yetu.
Hekalu.
Yeah.
Umeniona?
Yes.
Sikuona hekalu.
Kuna hekalu.
Maana yake nini? Ni ndani yetu sisi ndio hekalu lenyewe.
Hekalu yenyewe.
Ndio ukumbi wenyewe.
Ndio ukumbi wenyewe ambapo Bwana anakaa humo ndani.
Yeah.
Kwa hiyo unapoambiwa kwamba kisha nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni, lakini kuna neno hujaliolewa vizuri hapo linasema hivi, ikishuka tayari kama bibi harusi aliyepambwa tayari kwa nini?
Aliyepambwa
Kwa Bwana.
kwa Bwana.
Maana yake ni nini? Kanisa lake ambayo ndio sisi.
Yeah.
Sisi ndio Yerusalemu mpya ambayo ndio bibi harusi wa Kristo.
Yeah. Yeah.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
Haya bwana. Anasema du, sasa Elia aliingiaje mbinguni kama mwili huu hauwezi kuingia? Petra Case kutoka Morogoro.
Elia aliingiaje mbinguni kama mwili hauingii?
Kama mwili hauingii.
Yeye Kristo ndo anajua, Mungu ndo anajua. Anasema alichukuliwa akaenda. Sasa aliingiaje? Hiyo sijui. Hiyo sijui ni nini. Paulo kuna mahala anazungumza kwa Wakorintho anasema nilikuwa katika jinsi ya mwili, sijui.
Sijui.
Katika roho sijui, ajua
Nilikuwa katika jinsi ya roho, sijui.
Sielewi.
Mungu.
Sasa yeye Mungu ndo anajua. Hebu jiulize swali moja rahisi. Yule nani naye aliendaje mbinguni? Yule aliyosulubiwa au Enoko?
Henoko. Akina Henoko.
Wanasema alikuwa, wanatumiaga neno alikuwa translated kwa Kiingereza. He was translated to heaven. Yaani maana yake unabadilishwa kutoka katika mwili huu uliopo unapelekwa kwenye mwili wa mbinguni.
Ndio.
Kwa sababu anasema ikiwa mwili huu upo wa asili na pia mwili wa mbinguni pia upo.
Mbinguni upo.
Kwa hiyo usihangaike sana kuhusu mwili, uko mwili wa mbinguni
Wa mbinguni.
Au msikilize rafiki yetu Paulo anavyosema tumeshakwisha kuuvua mwili huu.
ambao
Wewe unauona kama upo?
eti sisi tulikwisha kuuvua kwa tohara ya Kristo
Tumeshakwisha kuuvua. Haupo huo.
Kwa tohara ya Kristo.
Yeah.
isiyofanywa kwa mikono.
Kwa mikono.
Iko hivyo.
Kwa kuvua mwili wa nyama.
Tulisha kuua.
Kwa hiyo baba yeye ndo anajua alimchukuaje Elia akampeleka huko. Yeye ndo anajua alimtranslate hivyo. Iko hivyo.
Hayo mafundisho ya kusema hakuna dhambi tena mmeyatoa wapi? Mbona Biblia haijasema?
Hebu soma wewe mwenyewe Yohana 1:29.
Yeah.
Hebu soma labda asikie tunasoma kabisa. Hebu fungua kabisa Yohana 1:29. Soma kabisa asikie tunasoma.
Soma kabisa.
Some kabisa.
Yohana 1:29 inasema hivi. Siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake. Akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yeah.
Yeah, aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Translation nyingine inasema aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Translation za Kiingereza inasema who takes away the sin of the world.
Na maana nyingine inasema kwamba kwa Kristo alidhihirishwa ili aziondoe dhambi.
Toe dhambi.
Wewe unasemaje mpaka hapo?
Hapo unasemaje?
Unasemaje?
Ni Biblia hiyo hiyo.
Biblia hiyo hiyo inasema.
Hiyo hiyo ndio inasema kwamba ameziondoa dhambi.
Wewe umesema Biblia haisemi, imeshasema tayari.
Iko hivyo.
Aliondoa.
Hebu tuende kwa swali lingine. Asante sana ndugu yetu.
Mwaipopo kutoka Kahama.
Asante Mwaipopo kutoka Kahama.
Yeye anauliza Mathayo 6:12 inakuwaje tuseme sisi hatuna dhambi wakati Yesu katufundisha kukiri makosa yetu? Yeye akasema Mathayo 6:12.
Hebu soma Mathayo 6:12. Tuone Yesu alivyosema.
Na hii 6:12 inashuhudia hivi.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu.
Utusamehe deni zetu wadeni wetu.
Sasa unaposema utusamehe deni, je, unakuwa umesamehewa ama hukusamehewa? Mbona umeshajijibu kwamba unaposema usamehewe, Yesu anakusamehe ama hakusamehe? Kwa jibu ni kwamba alishakusamehe. Maana yake huna deni, kwa maana ya kuwa hauna dhambi sasa.
Huna deni tena.
Siko hivyo mpendo wangu.
Sasa inakuwaje tena unaendelea tena kuwa na dhambi?
Yeah. Wewe bado unadaiwa tena? Kristo alishakusamehe, hauna deni.
Lakini kitu kingine kiko hivi.
Hayo ni maneno Yesu aliyasema katika muktadha huo aliyousemea. Na ilikuwa ni maneno ya mwanzo mwanzo kabisa Yesu anayazungumza. Sasa sisi hatuwezi kuendelea kukaa hapo kwa sababu yeye mwenyewe maneno yamekuja yametusii baadaye. Tuondoke katika mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukue, tuendelee mbele, twende kwenye mafundisho ya ukomavu, ya utimilifu, ambayo hatuwezi tena kuongea vile vitu ambavyo Yesu aliviongea kule mwanzo, ambayo kwa mfano alimwambia yule mwanamke, nenda zako usitende dhambi tena.
Yeah.
Huyu ni Yesu anasema nenda zako usitende dhambi tena.
Yesu.
Lakini alikuwa anazungumza hicho ilikuwa ni kipindi gani? Alizungumza kipindi ambacho bado hajaenda kuziondoa dhambi msalabani.
Yeah.
Kwa sababu anasema aliziondoa akaenda akazigongomelea msalabani.
Yeah.
Kwa hiyo dhambi wakati ule kwa yule mwanamke bado zilikuwepo.
Yeah.
Ndio maana namwambia usitende dhambi tena kwa sababu zipo.
Tena.
Baada ya kupelekwa pale msalabani hawezi kuzungumza tena lugha hiyo. Lugha inabadilika.
Yeah.
Iko hivyo.
Tena amenukuu kwenye Mathayo hiyo ambayo inazungumza habari za sala ya Bwana. Ufalme uje, maana yake ni kwamba mpendo wangu ulishakuja.
Ufalme ushakuja.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Yeah, na mapenzi, yes, na mapenzi yake ilikuwa ni kuondoa la kwanza ili alete nini?
Yalishatimizwa. Kristo alishayatimiza tayari. Ni kuondoa la kwanza.
La pili.
La pili. Ya maana yake la kwanza anapozungumza kuondoa dhambi ili alete haki.
Haki.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
Yeah.
Anasema nawapenda wachungaji.
Asante Bwana, sisi tunapenda kupendwa.
Wow. Huyu anasema naitwa Tobias Chameda kutoka Morogoro.
Tobias, karibu sana. Chameda. Karibu sana kutoka Morogoro TV.
Tunajifunza mazupi, tunajifunza mazupi, lakini redio yenu inakatakata. Inamaanisha mazuri yeye. Tunajifunza mazuri lakini redio inakatakata.
Ya, ni kweli leo ilikuwa inakata, lakini naamini leo iko vizuri.
Iko vizuri.
Studio mnatuambiaje leo tuko vizuri?
Iko vizuri.
Ha? Hii message nafikiri ilikuwa ya jana.
Huku nimerudi jana. Nimeona nachukua.
Ya leo tuko vizuri kabisa, naamini kabisa kila mmoja anatusikia vizuri popote.
Yes.
Marekebisho yamefanywa ya ukweli. Asante sana mafundi wote mlioshughulika leo bila kulala usiku kucha, mmeshughulika na mchana wote kuhakikisha redio inakwenda vizuri. Nyinyi ni baraka sana.
Yeye kasema nisomee Luka 5 mstari wa 6. Huyu anaitwa Mr.
Luka 5 mstari wa 6 tafadhali.
Kaubavu toka Songea.
Tafadhali Luka 5 mstari wa 6.
Luka 5:6. Anasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Ya, nyavu zao zikaanza kukatika.
Kukatika.
Anataka maelezo.
Nataka maelezo.
Sasa sijajua hapo tuna maelezo gani.
Nataka maelezo ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Aha.
Yeah.
Nafikiri atakuwa ameelewa vizuri.
Nimeeleweka vizuri.
Yeah, twende na nyingine.
Anasema naitwa Zakini kutoka Msamali Miembeni. Nampenda Mungu.
Oh, wewe ni baraka sana Sakiri kutoka Miembeni.
Huyu mwingine anasema naitwa Charles toka Mji Mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Morogoro. Amina.
Huyu anasema naombeni mnielekeze ama mnisomee somo gani ama mwandishi yupi aliyekemea pombe ni haramu?
Hakuna mwandishi yoyote aliwahi kukemea pombe ni haramu. Isipokuwa kuna vitu vimekemewa. Ulevi. Ulevi ndio umekemewa. Sasa wa wengi wamechukua ulevi ni pombe tu. Ulevi sio pombe tu. Uko ulevi mwingi.
Mwingi.
Uko ulevi hata wa mpira wa miguu.
Ni ulevi.
Ni ulevi. Si ndio?
Yes.
Uko ulevi mwingi tu.
Yeah, karata.
Karata ni ulevi.
Mtu kila muda na
Ulevi wa madaraka ni ulevi.
yes.
Ole wake, kuna Baba Kuki aliwahi kusema hicho, akasema ole wake ampae jirani yake kileo.
Kileo.
Na wenyewe nao ni ulevi.
Ni ulevi.
Lakini ulevi gani huo kileo aliozungumza?
Torati.
Ilikuwa ilikuwa anazungumzia kitu kingine kabisa ambacho sio cha kunywa.
Yes.
Sio cha kunywa kabisa. Ila anazungumzia ile hali ambayo mtu unamwambia mwingine jambo, afu lile jambo linamfanya yule mtu anaondoka kwenye akili yake aliyokuwa nayo mwanzo.
Yes.
Kwa mfano, mimi nina jambo na niko na wewe vizuri kabisa, Chumvi. Tuko sawa kabisa, hatuna hata shida.
Ndio.
Na ghafla Samueli anakuja kwangu ananiambia vitu ambavyo vinanikoroga kuhusu wewe.
Yes.
Ndio. Ni ulevi huo.
Sasa maana yake ni kwamba wewe umenipa ulevi, mimi nimelewa, alafu nimekuchukia wewe.
Tayari umelewa.
Yes.
Alafu ukisoma ile ole wake ambaye jirani yake kileo, anaendelea kule mbele anasema na sumu ili apate kumlevya, apate kuutazama uchi wake.
Yes. Kutazama. Kumlevya uchi.
Kwa hiyo utaona Sumu kwanza ni kilevi, afu ni sumu.
Maana naua.
Maanake inaua.
Ndio.
Umeona? Lakini unapolewa na ile sumu, badala ya kufa unakaa uchi. Hiyo ni hadithi ndefu, tunaweza tukaiongea tukachukua hapa karibu nusu saa kuiongea tu hicho. Ila nataka nikwambie ni kwamba kwenye Biblia hii unapozungumza ulevi, azungumzi habari ya pombe.
Yeah.
Kuna mahala anazungumza kwenye Isaya, dunia imelewa, ina waya waya.
Waya waya.
Ina maana ilikunywa pombe gani?
Tena akamalizia akasema sio kwa sababu ya mvinyo.
Wala sio
Sio kwa sababu ya mvinyo kabisa, sio kwa sababu ya mvinyo, ila wamelewa.
Ila wamelewa.
Iko hivyo
Kwa usije ukadhani ulevi ni kinywaji.
ya
Unaweza ukalewa mambo mengi tu.
Yeah.
kabisa kabisa, iko hivyo. Message nyingine.
Message nyingine pastor anasema Mungu awabariki. Hofu ni mbaya, watu tumemsahau Mungu.
Hofu ni mbaya sana ya.
Kuhusu corona, kwa kweli Magufuli alisema kweli.
Asante sana. Hofu ni mbaya, mwenye hofu wa kukamilishwa katika pendo. Iko hivyo.
Usipige simu. Huyu anasema Mdasilu kutoka barabara ya 11.
Tanga.
Tupo pamoja sana hapo mjengoni.
Asante sana, asante sana.
Amen.
Tanga hiyo. Nawatakia usiku mwema. Mimi naitwa Mkombozi.
Asante sana Mkombozi kwa kututakia.
Mkombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naitwa Nura. Naomba mnisaidie kujua neno la Mungu, nipo Morogoro.
Asante, tunaendelea hivi tunavyoongea, haya ndio maneno ya Mungu, endelea kusikiliza.
Ndio maneno. Yes.
Asante.
Jamani, nachanganyikiwa mie. Mbona sielewi by Njombe? Hajaeleza anachanganyikiwa nini?
Okay.
Changanyikiwa nini na huelewi nini?
Usichanganyikiwe.
Usichanganyikiwe.
Tulia. Tulia tu. Hata kama hujaelewa, endelea tu kusikiliza hivyo hivyo bila kuelewa. Yaani unajua sio lazima uelewe.
Sio lazima uelewe.
Yes.
Ila wewe endelea kusikiliza.
Ndio kusikiliza.
Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia.
Nikusikia.
Kwa hiyo wewe endelea tu kusikiliza hata kama hujaelewa.
Yeah.
Hivyo na wengi hata sasa hivi wanaosikiliza hawajaelewa kabisa.
Yes.
Sio lazima uelewe. Mungu haeleweki, anaaminiwa. Wewe endelea kusikiliza ili uamini.
Anaamini.
Lakini ukitafuta kuelewa, maana unatafuta hekima.
Yes.
Na wanasema wenye hekima hawawezi kumuelewa Mungu.
Kabisa.
Iko hivyo.
Amina. Naomba nifafanuliwe Mathayo 23 mstari wa 23. Huyu ni Christina Isaya, huyu yuko Turiani Morogoro.
Christina Isaya Tuliani Morogoro, Mathayo 23:23.
23:23 nasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jila, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache.
Naomba ufafanuzi.
Anaomba ufafanuzi.
Unakolea kidogo hapo Kristo au Kristo?
Kristo alizungumza hivi wakati sheria na torati na tawala.
Yeah.
Kaanza kuzungumza juu ya mambo haya ambayo wanayafanya, ambayo yamesisitizwa sana, yamehimizwa sana. Akawaambia, kwa kweli mmefanya sana mambo haya, lakini mmeacha mambo ya adili, imani, rehema na mambo mengine.
Yeah.
Na mengine hayo kama vile torati yenu inavyoagiza kufanya, mngeyafanya na hayo, lakini muanze kwanza ambayo ni ya adili, na baada ya hapo torati muda wake uliisha, watu waishi kwenye adili, rehema na imani.
Yeah. Ya adili.
Yeah.
Sawa kabisa. Nafikiri hiyo wameelewa zaidi. Nizidi kuwakumbusha kwamba tuko mubashara, tuko live kabisa. Kwa wale ambao wanatutazama kwenye TV kwa leo, kwa live kama hii hutuoni moja kwa moja kwa sababu ya tumejaribu kupunguza mzigo ili tusikatike katike kama leo mnavyoona hatukatiki sana, lakini katika marudio yake kesho najua mnaweza mkaitazama katika picha za vizuri zaidi, itaonekana yote yote. Tunaruka mubashara kutokea Simiyu katika mji wa Bariadi, lakini tuko hapa katika hoteli bora kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Mlimani Beach Hotel, ambayo ni hoteli nzuri yenye mandhari mazuri, yenye huduma nzuri, chakula kizuri, malazi mazuri. Tumekuwa hapa tangu tumefika Simiyu mpaka dakika hii tunavyozungumza. Swali lingine linasemaje?
Swali jingine, huyu anasema ndugu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naitwa Beni, niko Morogoro, Je, Timotheo 1 mlango wa 5 mstari wa 23, je, ni kweli?
Ya. Timotheo, msoma hiyo Timotheo wa kwanza.
Mlango wa kwanza mstari wa ngapi amesema?
Timotheo wa kwanza 5:23 ndicho alichokuwa anamaanisha.
5:23. Anasema mpe nani huyo, anasema kinywaji kidogo.
5:23. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini utumie mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Paulo alikuwa anamwambia Timotheo asinywe maji peke yake, bali awe anatafuta na wine. Mvinyo manake ni wine, pombe. Awe anakunywa na pombe kwa sababu ya usalama wa tumbo. Inaonekana Timotheo alikuwa anapata matatizo ya tumbo mara kwa mara. Kwa hiyo Paulo akawa anamshauri, bwana, unajua Timotheo, na wewe umekuwa mdini labda sana au kitu fulani. Achana na mambo ya kunywa maji peke yake. Gonga na mvinyo ili upate afya iendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo ni kweli kabisa hicho kitu kiko hivyo na hakina wasiwasi, hata wewe unaweza kuendelea. Niliwahi kutoa ushuhuda siku moja, nilikuwa natoka Amsterdam na kwenda New York. Huwezi kuamini, asubuhi ile ndege iliruka usiku, sasa ile alfajiri ndege ile New York nafikiri ilikuwa inafika saa 1 asubuhi. Sasa ulicross ile bahari ina cross masaa mengi sana. Kwa hiyo kama saa 9 usiku nimeshtuka naumwa tumbo hivi, unajua naumwa tumbo. Yaani naumwa tumbo mpaka jasho linanitoka. Kasema hichi ni nini? Nenda chooni fanya hivi, hakuna, mpaka inafika saa 10 natokwa jasho. Yaani nikakumbuka tu hichi, nikasema ngoja kwa ajili ya tumbo. Nikamuita hostess, nikamwambia njoo saa 10 alfajiri. Nikamwambia naomba niletee whisky.
Whisky, leta hapa.
Niletee whisky. Nikaniambia aina gani? Nikamwambia niletee cognac. Whisky yote, cognac. Kaniletea vidudu vichupa viwili. Nikavichukua vile. Nikavipiga kap na kingine kap. Hivi unajua?
Hivi unajua?
Ile ni miracle. Dakika 10 ni nyingi mzee.
Muujiza.
Tumbo limetulia.
Muujiza, tumbo limekata kash. Nikasema Paulo alizungumza vizuri. Kwa hiyo iko hivyo, iko kweli. Swali lingine.
Huyu anasema soma Mithali 8:13.
Mithali 8:13.
Mithali 8:13.
Mithali 8:13. Methali ambayo inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Naomba tusomee hapa kwenye mic kidogo ili aweze kusikia.
Ambayo inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Anasema? Nafikiri nia yake anataka kuona kwamba tumezungumza hakuna dhambi na mtu asihukumiwe. Kwa hiyo anataka kuleta kwamba Mungu anachukia uovu. Ngoja nikwambie, Mungu anachukia uovu huu. Kiburi hichi, anachukia kiburi cha watu kutokumwamini Yesu Kristo.
Kiburi. Ya.
Huo ni uovu mbele zake.
Ni uovu kabisa.
Kwa sababu Mungu nia yake anataka aaminiwe. Kumbuka hata alivyofanya kwa Farao. Alimtia Farao moyo mgumu ili wana wa Israeli waone ugumu ili wamwamini Mungu.
Gumu. Ya.
Mungu nia yake anataka aaminiwe. Kwa hiyo haya yote haya unayoyaona nia yake yeye anataka tu aaminiwe. Ukishamwamini tu yuko sawa. Usipomwamini kwake ni uovu.
Ni uovu.
Ni uovu.
Usipoamini kazi zake ni uovu.
Usipoamini kazi zake ni uovu. Na kati ya kazi yake kubwa kabisa aliyoifanya duniani ni kuondoa dhambi ulimwenguni.
Kuondoa dhambi.
Hicho ndio anataka uamini. Hicho tu iko hivyo. Twende swali lingine.
Samahani, naomba niulize, mnaabudu dhehebu gani?
Sisi tunaabudu katika roho na kweli. Dhehebu letu sisi tunaabudu Kristo. Huduma yetu kwa ajili ya mambo ya kiserikali inaitwa Spirit Word Ministry. Makao makuu yake ni Ukonga Stakishari, Dar es Salaam, karibu na Stakishari Polisi. Ila dhehebu letu sisi ni Kristo, tunamwamini tu kuhusu Kristo. Kiserikali inabidi tuwepo, lakini tunaamini tu kuhusu Kristo, kwamba Kristo ndio mambo yote. Studio.
Grace Zoazoa Honey Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa asali, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Honey Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Honey Soap kutoka Grace Products Limited.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerejea ni mubashara kutokea Simiyu Bariadi, tukiruka kutoka Mlimani Beach Resort hapa, hoteli bora kabisa. Mungu ameibarikia kwa namna ya tofauti sana. Asante wote ambao mnatusikiliza popote mnaposikia, lakini pia wale ambao wako Tarime mnatusikiliza kupitia Tarime, get ready kwa sababu wiki hii tuko Tarime. Muwe tayari kwa ajili ya ile semina bora kabisa. Message.
Huyu anasema kwa jina ninaitwa Moses Andrew. Nina swali, je, kuna unyakuo wa aina ngapi kwa mujibu wa Biblia?
Unyakuo ulikuwepo aina moja tu. Unyakuo ulikuwa ni watu wanachukuliwa kutoka katika ulimwengu wa damu na nyama na kuingizwa katika ulimwengu wa roho, ambao ni ulimwengu wa Kristo, ambao Kristo aliita ulimwengu ujao. Kwa hiyo huo ndio unyakuo, na watu walishanyakuliwa siku nyingi, wapo huko, ila kuna wengine ambao bado hawajanyakuliwa. Kwa sababu mnasikia basi muamini ili mnyakuliwe, kwa sababu unanyakuliwa kwa kuamini. Hivi ukiamini tu unanyakuliwa. Kristo unakolea kidogo hapo, iko hivyo.
Yeah. Iko hivyo hivyo. Siku moja wa Mafarisayo walimuuliza Yesu, ufalme unakuja lini? Maana yake tutaingia lini kwenye ufalme?
Yeah.
Akamwambia, mbona mnachelewa sana? Ufalme tayari umo ndani yenu. Iko hivyo.
Wala msiuchunguze chunguze.
Yeah. Endelea swali lingine.
Naitwa Elias kutoka Mkundi, Morogoro. Naomba kujua kwa mfano wazazi wako wakawa ni wachawi au waganga wa jadi, wakakukataza kuokoka na wakikulazimisha wanakuambia katafute wazazi wako wengine. Ukilazimisha wanakuambia katafute wazazi wako wengine, usituhesabu wazazi wako. Je, utaacha kusali ili waheshimu wazazi au utaachana nao?
Yeah.
Nijibu hapo. Kwanza, wokovu ama kusali. Wokovu hauonekani kwa macho. Wokovu ni siri yako. Wewe unapokuwa unaamini tu, unaamini kwamba Kristo Yesu ni Bwana, ni Mwokozi ndani ya moyo wako. Wazazi wako hawawezi kuona kwa nje kuwa umeokoka, lakini ndani yako wewe umeokolewa na unaendelea kuwapenda na kuwabariki mno, maana hao ni watu wa maana sana.
Yeah.
Ya nini utangaze kusema umeokoka? Umeokoka wapi na bado mwili wako unaonekana?
Right.
Maana walichokizaa wazazi wako ni mwili wako, ila roho yako imezaliwa mara ya pili, maana yake imeokolewa.
Ya pili.
Inahusiana nini na mwili wao? Mwili wao ni mwili wao, lakini roho yako imezaliwa mara ya pili, imeokolewa. Mtu mwingine haoni.
Yeah.
Kwa nini ugombane na watu ambao wako nje na wewe uko ndani?
Yeah.
Wewe ni baraka mno katika hilo.
Yeah, iko hivyo. Tuende message nyingine.
Anasema kwa kweli sisi tunaosikia kwa redio tunapata hasara, mna katika katika hatuwasikii, tunaamua kuzima redio, tusaidieni kufanya vizuri huo mtambo.
Hiyo ni lini hiyo?
Sijui
Okay, hii ni radio, hii message ya leo. Hii ni message ya leo saa 3 hii.
Hajasema ni wapi.
hajasema wapi.
Kwa njia ya redio, kwa njia ya redio maana yake ni kwamba kila sehemu ambayo tunasikia kwa redio. Tafadhali tunaomba tupate feedback. Endelea, tuende kwenye message nyingine. Nafikiri leo tumefanya uboreshaji, sijajua sasa.
Mwanzo 1:26 na kuendelea. Je, shetani alitupwa duniani, kwa hiyo alitawala nini? Naye pale alipomwambia kwenye Luka 4:5, naomba unieleweshe.
Alimwona
Mwanzo mimi naitwa Veronica. Aeleweshwe hapo mwanzo. Mimi naitwa Veronica kutoka Luhaga, wilaya ya Ushetu.
Mwanzo 1:26 inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Mungu aliumba akamfanya mtu kwa mfano wake.
yetu.
Mfano wake na kwa sura yake.
Yeah.
Sio inasema hivyo tu.
Yeah.
Kwa maana yake
Amesema mwanzo.
Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26.
Okay, na amezungumza kuhusu shetani kwamba shetani ametupwa chini, anatawala nini?
Na akazungumza tena alitupa duniani.
Anaposema shetani ametupwa chini sio maana yake kwenye ardhi. Shetani ametupwa chini kwenye namna ya ufahamu. Yani kwenye namna chini nazungumza maana yake ni swala ya mwili, maswala ya mwilini. Mambo yote yanayohusiana na maswala ya mwili ndio yanaitwa mambo ya chini. Kwa sasa shetani ameletwa huku chini ambapo kuna mambo ya mwilini, lakini ameondolewa kule kwenye sehemu ambapo kulikuwa na mambo ya roho. Kwa hiyo au anapozungumza ole wenu nyinyi mlio katika nchi, maana huyo mshitaki ametupwa huko chini kwenu. Maana yake ni kwamba ametupwa kwa watu ambao bado wao wanaamini Torati inafanya kazi. Torati ipo, ina nguvu. Torati haijaondolewa, Kristo hajaondoa dhambi. Hao ndio watu walio chini. Kwa hiyo huko ndipo shetani anapofanya kazi, anawashtaki kwa sababu kila siku wanalia, wanatubu, tumekukosea, sisi ni wenye dhambi, sijui nini. Shetani ndio amewanongoneza, anambia umezini, umeiba, umesengenya,
Umezini, umeiba,
Umevaa vibaya, umekula nini?
umetukana, umevaa nguo ambayo si, umekula, umekunywa sijui kitu gani.
umekula kitimoto
Shetani ndio ananongoneza kwa sababu ndio yuko chini.
Chini.
Ila wale ambao wako juu, Kristo alipo, ukisoma nafikiri wa Kolosai 3 anasema ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkafufuka pamoja naye, si ndio?
Ndio.
Basi yafikirini
Yaliyo juu.
yaliyo ya
yaliyo juu, Kristo afanya nini?
Kristo aliko.
Alipo. Sasa msifikirie yale yaliyo chini ambapo shetani yupo.
Yes.
Iko hivyo, iko hivyo.
Yes, Pastor. Shalom, naitwa Frank, niko Kahama.
Shalom. Ndio.
Naomba nifafanuliwe Mwanzo 1:25 hadi 30.
Nafikiri tumetoka kuizungumza sasa hivi.
Hiyo hiyo ndio tumemaliza kuisema.
Yeah, hiyo tumetoka kuizungumza sasa hivi tu.
Pastor, tunakukubali sana huku Manyara, karibu
Asante sana Manyara bwana. Tunakuja Manyara lakini tunakuja Karatu. Manyara kama unaweza ukaja Karatu pale, tutakukaribisha sana.
Karatu. Yeah.
Tuje tukutane. Asante sana.
Fika tu Karatu, unaweza.
Yeah.
Huyu anasema Suzani Zakaria kutoka Kahama, Mungu awabariki kwa mafundisho yenu.
Asante sana Susan Zakaria kutoka Kahama. Tuendelee.
Anaitwa Alexi kutoka Morogoro.
Yes, Alex.
Tunashukuru sana, leo tunawapata vizuri Top Radio.
Oh, wonderful.
Asante sana.
Piga makofi kwa ajili ya mafundi.
Kiukweli mmekuwa baraka. Yes. Yeah.
Mafundi mmefanya kazi nzuri.
Ya, mmebarikiwa sana.
Akasema kiukweli mmekuwa baraka sana kwangu na katika maisha yangu.
Wonderful. Asante sana Top Radio na radio zote.
Alexi huyo. Samahani, mawasiliano huku kwetu yalikata. Niliuliza swali, nini maana ya Matendo ya Mitume 1 mstari wa 10 hadi 11? Naitwa Kidubo wa Kahama Malunga.
Hebu isome hiyo. Matendo ya Mitume 1. Mawasiliano yalikata Kahama.
Mstari wa 10.
Tafadhali Divine FM naweza mkatujulisha hata kwa message, je, mmekuwa hewani, mmerudi hewani? Divine FM matangazo yalikata. Mwanzo nani?
Matendo 1 mstari wa 10 anasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Ya, anataka ufafanuzi kuhusu hicho. Manake ni nini? Au malaika walikuwa wanafanya nini?
Yeah.
In fact malaika walichosema ndio hicho ulichokisikia.
Yeah.
Yesu alipokuwa anaondoka, unaijua hiyo hadithi. Ila nafikiri swali lake liko hapo. Ana maana gani aliposema jinsi hiyo hiyo tunavyomuona akienda zake ndivyo atakavyorudi? Alikuwa anaeleza tu kwamba Yesu alikuwa anaondoka kutoka kwenye macho yao akipokelewa na wingu.
Yeah.
Wingu lilikuwa linawakilisha ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anapozungumza malaika anawaambia kwamba mnavyomuona huyu anaingia katika ulimwengu wa roho, anakuja hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa hiyo manake ni kwamba Kristo leo yuko ndani yetu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndivyo alivyokwenda katika ulimwengu wa roho.
Yeah.
Yeah.
Aliondolewa katika ulimwengu wa mwili na kupelekwa juu katika ulimwengu wa roho.
Yeah, akaingizwa kwenye
Ukitaka kuthibitisha hilo utapata neno ambalo linasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba juu, kila anayetazama anapona, hivyo na mwana wa Adamu ameinuliwa juu.
Juu.
Sasa je, unaweza ukainua shingo kumtazama Kristo ili upone?
Yeah.
Maana yake unamwamini katika roho.
Unamwamini. Na hiyo vile vile inapatikana kwenye Yohana 14, anasema kwamba sitawaacha yatima.
Yeah.
Unasikia? Naja kwenu.
Naja kwenu.
Maanake ni kwamba vile anavyosema anaenda, maanake anakuja.
Yeah.
Vile mnavyomuona anaenda ndivyo anavyokuja.
Yeah.
Malaika wanasema hivyo mnavyomuona anaenda ndivyo atakavyorudi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Kristo ameshakuwepo ndani yetu katika roho.
Yeah.
Hivyo tunatakiwa tuamini tu hicho na iko hivyo. Twende.
Alisharudi.
Anasema mimi Samsoni kutoka Kahama.
Ndio Samson.
Baba, mafundisho yenu ni chuo tosha, yanafungua ufahamu.
Asante sana Samsoni kutoka Kahama, wewe ni baraka sana bwana.
Akasema huyu, naitwa Richard, naipata vizuri Sibuka, mmebarikiwa.
Wow, Richard kutoka Sibuka, Sibuka big up. Hu hu hu.
Anasema habari ya uzima wenu Pastor Caesar na Chumvi.
Asante.
Habari ya uzima wetu ni safi.
Salama kabisa.
Mimi ni Elias Somanda, nipo hapa hapa Simiyu.
Oh, Elias Somanga wa Simiyu, wewe ni baraka sana bwana. Tumekuwa Simiyu hapa wiki nzima, wiki hii yote, na kesho tutakuwa tunaondoka kuelekea Tarime.
Mbarikiwa sana.
Yeye anauliza hivi ni sahihi mtu kuwa na mke mmoja? Na kama ni mke mmoja kweli, je, hao wanawake wengine wanaozidi kuwa wengi duniani wao waende wapi?
Chumvi kolea hiyo.
Nani huyo jamaa? Nani huyo?
Elias huyo.
Elias.
Ni Elias huyo.
Yuko Simiyu hapa hapa.
Yuko Simiyu hapa
Mwananzengo hapa.
Hapa.
hapa. Nzengo bwana. Elias, wewe ni mtu safi sana. Yaani unaweza ukawasaidia. Unaweza kusaidia kwa sababu haufungwi. Kama una uwezo wa kuhudumia wanawake zaidi ya mmoja, wewe haufungwi halo. Haufungwi. Na hao wengine ambao labda wamefungwa kwa namna fulani, waambie jamani, mnachelewa sana, wasaidieni.
Yeah.
Wadada wamezaliwa sana. Yeah, iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo.
Lakini wewe unayeeliza peke yake.
Mimi naweza kuhudumia huyo mmoja.
Ila yeye anaweza, akiweza.
Kama mtu anaweza 10, lakini mimi naweza mmoja tu kwa kweli.
Unamwambiaje Richard pale?
Richard, wakina Richard jamani, wachangamke jamani. Watoto wa watu. Watoto wa watu wamezaliwa sana jamani. Acheni uvivu jamani, acheni uvivu. Wache uvivu. Inakuwaje sasa watu wamekaa kimya namna hii?
Endelea.
Anasema kwa jina naitwa Jackson Merichard kutoka Ukara Kisiwani.
Ukara Kisiwani.
Ninataka kujua Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Na lingine, Yesu alikuwa na dini gani?
Chumvi unakolea hiyo.
Ni mwana wa Mungu ama ni Mungu? Hebu niseme hivi kwamba Yesu Kristo, lazima ufahamu kuanzia hivi kwamba naye neno alifanyika mwili, na kama alifanyika mwili akaitwa Kristo, na yule neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo wewe chukua vyovyote, chukua vyovyote.
Mungu.
Ukipenda kuamini kwamba ni mwana wa Mungu iko sawa, na ukipenda kutazama ng'ambo nyingine zaidi ukakuta ni Mungu, uko vizuri.
Iwe hivyo hivyo. Yaani sawa sawa na kijana wangu mimi, mtu akaja akamkuta kijana wangu akamwambia huyu kijana huyu ni Masisi au ni mwana wa Masisi?
Yeah.
Sasa yeye mwenyewe ataamua. Hata akimuita mwana wa Masisi bado ni Masisi.
Jamaa anaitika.
Kwa sababu hata mimi leo Masisi sio jina langu, ni jina la baba yangu.
Ndio, naam. Yeah.
Sawa, lakini naitwa Pastor Masisi. Umeelewa?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu nimezaliwa na Masisi. Iko hivyo. Iko hivyo.
Iko hivyo.
Na message online.
Message online wanasemaje?
Huyu Mama Karega anasema mi Pastor Mary tayari nimeanza kuiweka sawa historia ya Adam na Eva.
Mama Karega anasemaje?
Jumamosi itakuwa tayari.
Okay, good. Wale waliouliza 40 40, Pastor Mary Karega ameshajibu kwamba anaifanyia kazi na wiki ijayo tutaiweka hewani vizuri kabisa.
Yeah.
Huyu anasema anaitwa Kevi Wasafi kutoka Ruhembe. Mimi nakusikiliza sana Pastor. Napenda kukupa hongera by Kevi Wasafi kutoka Ruhembe.
Ruhembe ni wapi?
Ruhembe. Si wapi Ruhembe?
Anyway, tuiache, tutaitafuta hiyo.
Wewe ni baraka sana.
Tutafurahi ukituambia ni wapi ili tupate kujua vizuri.
Huyu anasema anaitwa Felista kutokea Mangula na wakubali.
Mangula. Asante sana Felista kutoka Mangula. Mangula, wewe umesema Mangula. Ni Mangula.
Mangula, okay.
Mangula Morogoro hiyo. Yeah.
Tuamini agano gani kati la kale au jipya? Maana kuna maandiko ya agano la kale hayaendani na Yesu atakavyo. Richard Chandega, Mazimbu Lodi.
Niseme hivi, unatakiwa ujue mission ni nini. Mission ya sasa hivi ni kwamba Kristo alikuja kuondoa la kwanza ili alete la pili. Kwa hiyo mission ni kusimama na la pili ambalo limepewa jina la Agano Jipya, lakini in fact ndio agano lenyewe la kale. Agano la kwanza kabisa kufanywa duniani ni agano la neema ya Kristo, ni ambalo ndio leo limepewa jina la Agano Jipya.
Yeah.
Agano la kale lilikuja baadaye, miaka 430 baadaye.
Yeah.
Haiwezi kutangua hata kuliondoa hilo agano la kwanza ambalo lilisema hakika kukubariki nitafanya nini?
Takubariki.
Nitakubariki. Kwa hiyo hebu tuende na hilo ambalo lilikuwa ndio original kabisa, likaja hili baadaye ambalo liliwekuja kwa muda, na baadaye likaja lile lingine ambalo ndio lenyewe tunakuwa nalo.
Original.
Tutembee na hilo ambalo leo limepewa jina la Agano Jipya, agano la Kristo Yesu.
Huyu anasema mzee wa neema, mimi nabarikiwa sana na mafundisho yenu.
Ndio. Asante sana.
Swali langu, ulisema Yesu hakufa kwa ajili ya watu wa mataifa.
Ndio.
Je, alikufa kwa ajili ya Wayahudi tu au ni Kristo au ni Huyu anasema ni Christopher kutoka Kilindi
Of course nilisema kwamba yani ilivyokuwa original wakati Kristo amekuja, yeye mwenyewe kwa matamshi yake alisema kwamba hakuja kwa ajili ya mataifa,
Sikutumwa.
sikutumwa ila kwa ajili ya nini? Kondoo waliopotea nini?
Kwa Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Nyumba ya Israeli peke yake. Kwa nini? Kwa nini kilikuwa hivyo? Kwa sababu moja tu, walikuwa wanahitaji kukombolewa kwa wakati ule ambao walikuwa kwenye laana ya Torati, kwa sababu yeye alikuja kuwakomboa waliokuwa chini ya laana ya Torati, wamepotea.
Yeah. Tena anasema umepotea.
Waliokuwa kwenye laana ya Torati walikuwa ni Wayahudi peke yao.
Peke yao.
Mataifa hata mmoja hakuwa kwenye laana ya Torati. Ndio maana Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili ya hizo laana, akawakomboa kwenye hizo laana. Baada ya kuondolewa kwenye ile laana, laana mojawapo ambayo ilikuwepo ilikuwa inasema hivi, Myahudi achangamani na mataifa. Hiyo nayo ilikuwa ni laana nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuondoa hicho kiambaza cha kati ambacho kilikuwa kinatutenga, nafikiri nazungumza kwenye Waefeso 2, kiambaza cha kati ambacho kilikuwa kinatutenga, baada ya kukiondoa, sasa mataifa ndio tunaweza kuingia mle ndani bila kuonekana laana tena, maana Torati hamna.
Yeah. Yeah. Maana Torati hamna hiyo.
Ndio maana anasema alikuja akamkemea Petro akamwambia usikiite najisi tena kile ambacho Bwana amekitakasa.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo original waliokuja kukombolewa hasa ni Wayahudi, ndio waliokuwa na dhambi, mataifa hawakuwa na dhambi.
Ni Wayahudi. Yeah. Iko hivyo kabisa.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
Anasema hakuna dhambi sawa. Je, wasiomwamini Kristo watahukumiwa kwa kosa gani? Na kwa nini kuwe na madhehebu mengi wakati hakuna dhambi? Huyu ni Raymond Moro.
Hebu soma nani Yohana 3 bwana. Tumalize hiyo wala tuongei sana.
Tusiongee sana.
Tusiongee sana. Yohana 3 soma 16, 17, 18. Tusiongee sana.
Nimefika.
Twende Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ili kila mtu amwaminie asipotee. Endelea.
bali awe na uzima wa milele.
Endelea.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kabisa. Endelea.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Endelea. Endelea.
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa Yeah. Yes. Yes. Iko imeishia hapo.
Yeah.
Na sizungumzia habari ya wewe kuamini kwamba Yesu ni Bwana.
No. Nazungumzia habari ya wewe kuamini kwamba Yesu aliziondoa dhambi. Kwa sababu wapo Wakristo wengi leo wanajiita Wakristo lakini hawaamini Yesu alichokifanya. Wanaamini kwamba wao ni Wakristo kwa jina na kuandikishwa kwenye vyeti vyao na kwenye vituo vya polisi na kwenye mambo sehemu mbalimbali, mashuleni kuandikishwa wao ni Wakristo, ila hawaamini kazi ya msalaba.
Shuleni.
Hichi ndio ninachozungumza, kuamini kazi ya msalaba. Kama hujaamini kazi ya msalaba, wewe Ukristo wako ni fake. Lazima uamini kazi ya msalaba, na kazi ya msalaba ilikuwa ni moja tu, kuondoa dhambi.
Yeah.
Imeisha.
Yeye huyo anasema usipobatizwa huwezi kulisi ufalme wa Mungu. Vipi kuhusu yule mnyang'anyi pale Goligota? Alipewa kulisi ufalme, alibatizwa?
Nani alisema usipobatizwa huwezi kurithi ufalme wa Mungu?
Aliyesema hivyo ni nani?
Haijawahi kutokea kitu kama hicho, wala haijawahi kusemwa hivyo.
Haiwezi kutokea.
Walisema hivi, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia, huwezi kuzaliwa kwenye ufalme wa Mungu.
Yeah.
Yule mwizi pale Golgotha alibatizwa, lakini alibatizwa na nini? Alibatizwa na maneno ya Kristo baada ya kuamini. Maana yake ni nini? Alizaliwa mara ya pili pale, alimwamini Yesu akasema unikumbuke.
Yeah.
Ile neno tu kusema
Yes.
Tayari.
unikumbuke, maana yake ni nini? Amemwamini, maana yake amezama kwenye yale maneno yake aliyokuwa anayasema.
Ya kwamba Kristo ni mfalme na yupo katika ufalme wake.
Ikaamba Kristo ni mfalme. Ya, iko hivyo. Iko hivyo.
Mwingine huyu anasema baba, chapa kazi na kufuatilia kwa karibu mno. Naitwa Isaac Migile kutoka Katesh, Manyara huko.
Isaac Migile bwana huyu. Saluti bwana Isaac. Wewe ni baraka sana, ninaangalia mbali sana kukutana na wewe. Yaani naangalia kwa shauku kukutana na wewe.
Acha kuwadanganya watu kwa mafundisho yako ya uongo na kwa upotoshaji wako.
Okay. Okay.
Utapata hukumu by Sagala Mafinga.
Sagala, nimekuhukumu hivi. Sagala, nisikilize vizuri. Hukumu yangu ni hii kwako. Wewe utahubiri injili ya neema mpaka uchanganyikiwe, mpaka watu watakuona kama chizi, na hili neno halitapita.
Mpaka uchanganyikiwe.
Nimetamka hivyo.
Yeah.
Yaani utahubiri mpaka utakuwa kama chizi, utazidi mbali, mimi hata sijahubiri.
Yes.
Ila wewe utahubiri sana.
Kama neno la Mungu linaishi, tutaona.
Yeah. You are just talking about foreigner. Ameandika kwa Kiingereza. Anasema you are just talking about foreigner from outside the country that are Almighty God, which is key. Ukweli nampenda sana Mungu wangu. Kupitia ninyi mnaozidi kunikuza kiimani, yaani nina amani tele moyoni.
Okay. Okay. Amina, barikiwa sana. Barikiwa sana huko ulipo. Barikiwa sana, barikiwa sana.
Huyu anasema chaki tokaga ilonataga izitolia kotabu.
Hiyo ameongea Kisukuma sasa.
Hichi ni Kisukuma au kigumu kweli?
Basi twende kwenye swali.
Hatujakuelewa wewe. I see. Na inasemekana mbinguni kuna wenye uhai wanne. Hao wenye uhai wanne ni akina nani?
Hayo ni maneno yalisemwa wakati huo zamani, wenye uhai wanne. Wenye uhai wanne inawakilisha tu binadamu, inawakilisha roho za binadamu ambazo zinakuwa huko mbinguni. Nafikiri zilizungumza kuhusu, hebu kolea hapo kidogo chumvi ile. Tulizungumza juzi.
Wenye uhai wanne, wenye uhai wanne. Siwezi kukolea sasa hivi.
Tulizungumza hiyo kwamba wenye uhai wanne ilikuwa inawakilisha kuna kama cluster fulani ya wana wa Israeli au kitu fulani, kwa sababu hii ilitoka hichi ambacho kinazungumzwa hapa kimezungumzwa kwenye Ufunuo.
Yeah.
Kwenye Ufunuo. Lakini it doesn't matter. Tuzungumze kwamba sasa hivi hakuna tena wenye uhai wanne tu, kwa sababu kuna wenye uhai kama wote wapo huko
Wote.
Yeah.
katika mbingu. Tuweke hivyo.
Yeah.
Nilisome tu na hili swali, ametuma mawili. Anasema mzee wa neema, naomba niulize hivi, mimi ni roho, ninapolala naota ndoto hizo, naota ndoto hizo. Ndoto hizo ni kweli?
Ndoto tena.
Na nini tafsiri ya maana watu kipindi hicho nyota zinaibwa sana na wachawi, wachungaji wamesema. Mnitafsirie hiyo habari ya nyota ni nini? Pasta kutoka Mahenge, Kasta kutoka Mahenge Ulanga pande za Uponera.
Unakolea hapo.
Ameuliza hivi, mimi ni roho? Jibu ni ndio.
Ni kweli. Ndio, ni roho.
Wewe ni roho anayeishi kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Wewe sio mwili, wewe ni roho. Kristo alisema roho ndio inayotia uzima, mwili haufai kitu.
Kitu.
Lakini pia unapozungumza habari za nyota kwamba zimeibiwa, hakuna nyota inaibiwa.
Zimeibiwa. Anasema wachungaji ndio wamesema.
Ndio wamesema.
Wachungaji wamesema.
Hao ni watu, ni binadamu wamesema, ni mawazo yao kwamba kuna nyota zinaibiwa.
Mawazo yao.
Wewe sio nyota, wewe ni roho kama ulivyosema, na huwezi kuibiwa.
Wewe ni roho. Tena roho ya juu kabisa ambayo iko katika Kristo.
Yeah, roho ya juu kabisa. Yeah.
Sasa imagine wewe uko ndani ya Kristo, unaibiwaje?
Unaibiwaje sasa?
Utaibiwa tu ukiwa nje ya Kristo.
Yeah.
Maana imezungumzwa kwenye Ufunuo, nyie mlioko nje huko kuna nani?
Ukiwa nje ya Kristo. Kuna mbwa
Kuna mbwa na kuna nini? Kuna wachawi ambao wanaiba hizo nyota.
na wachawi. Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu kutoka huko Ulanga, hebu ingia ndani ya Kristo.
Yeah.
Ukiwa ndani ya Kristo hamna kuibiwa. Tuendelee.
Anasema nimegundua kuwa kweli sisi ni wahasi. Anamaanisha waasi sijui. Kwani hapo awali tulikuwa wa Musa na Torati yake, tukaasi, tukaenda kwa Yesu Kristo wa neema na kweli. Asante, barikiwa.
Yeah.
Asante sana, ni kweli kabisa. Ni nani huyo?
Hajataja jina.
Okay, naona hapa lakini huyo Shumbusho. Jina ameandika hapo.
Okay.
Shumbusho, salute sana huko. Shumbusho bwana, kwanza bwana tukushukuru bwana. Ile samaki bwana. So mchezo bwana, ha?
Sio mchezo.
So mchezo zile samaki bwana. Richard anajua kabisa habari zake. Tuligonga ile supu asubuhi.
Asubuhi
Sio mchezo, kabla hatujaondoka Bukoba kwa Pastor Mary pale, ikachemshwa wale samaki.
kwa Pastor Mary.
Tukapiga kabisa, tulipiga ndefu kabisa, yani tulipotoka pale hatukusimama mahala.
Ya, ni kusinzia tu njiani.
Yeah.
Kasoro tu.
Asante sana Shumbusho bwana kwa samaki bwana.
Huyu anasema naitwa Luka Edward, niko Didia Shinyanga.
Yeah.
Naomba kuuliza, je, kwa Mkristo ni halali kunywa na kulewa pombe?
Kunywa hiyo siwezi kuzungumzia kwa sababu ni wewe ukiamua kunywa au kutokunywa. Kwa sababu hakuna kitu chochote haramu kwako. Chakula wala cha kunywa hakipo. Ila swala la kulewa bwana kwenye jamii sio halali. Watu hawapendi watu wanaolewa kwa sababu watu wanaolewa wanafanya vitu vya ovyo.
Ovyo.
Wanafanya vitu vya ovyo kwenye jamii, haifurahishi, sio sawa.
Labda ukalewe chumbani kwako peke yako.
Kalewe. Yaani ukiamua siku unalewa funga, alafu jidunge kabisa.
Na funga chumbani. Jidunge kabisa. Na usimsumbue huyo mama.
Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe Pastor, nabarikiwa na kipindi chenu, mbarikiwe mno.
Amina, amina.
Naomba kuuliza, Wasabato wana kitabu cha Ellen White.
Amen.
Je, ni sahihi kweli? Mama B wa Tuliani.
Okay, nisizungumze sana kuhusu Ellen G. White. Wanacho kweli kitabu. Ellen G. White ni mwasisi wa kanisa la Sabato, ameandika kitabu chake, wanakisoma, anaeleza mambo mengi, ila siwezi kuzungumzia chochote kuhusu wao.
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Huyu anasema naitwa Jof wa Miwangani Kilombero.
Kilombero moja hiyo.
Je, hivi nikishirikiana na mwanamke mwingine wakati nina mke, hapo ipoje? Wakati mimi ni mwili mmoja na mke wangu, kwa hiyo nitakuwa na miili mingapi?
Hapo unakuwa umtendei haki mkeo tu, mkeo umtendei haki, sio vizuri. Kama ukiona ni lazima uwe naye huyo, basi mshirikishe mkeo. Mwambie mke wangu bwana, nina mtu mwingine ambaye nataka niwe naye, na yeye aridhie, basi muwe vizuri hivyo. Lakini sio vizuri sana. Hiyo ni kijamii nazungumza na kifamilia, kuwa na michepuko ambayo haiko rasmi.
Haya, haiko rasmi.
Sio sawa.
Inakunyima raha hata wewe mwenyewe.
Iko sio sawa. Ila tusimzungumzie Mungu kwenye hilo.
Kunyima raha. Hapana.
Mungu hilo alimuhusu.
Haya muhusu.
Ila linamuhusu wewe tu na mke wako na jamii yako mlioishi nayo hapo.
Yeah.
Iko hivyo.
Anasema mi Mama Grace kutoka Mwime Kahama, baraka za Mungu ziwe nanyi watumishi kwa mafundisho mazuri.
Amen. Amen. Wakati unafungua message nyingine hapo studio.
Naitwa Dr. Goodluck Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii?
Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Honey Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa asali, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Honey Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Honey Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Sema 15. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Usiviite na najisi.
15 imeshaisha.
Ya, hichi ndio tumetoka kukizungumza sio muda mrefu. Ni kwamba Wayahudi walikuwa kwenye laana ya Torati, na laana ya Torati ilikuwa inawaambia kwamba watu ambao kuna wanyama fulani akila kama nguruwe, sungura, sijui nini, ni najisi. Na Mungu alikuwa anawaeleza vile katika lugha picha, akimaanisha kwamba mataifa ndio wanyama hao, kwamba kwao ni najisi. Sasa Petro alipoletewa wale wanyama ili ale, akasema maneno yale yale ambayo ameyazoea siku zote. Torati inawaambia kwamba hivi vitu ni najisi, lakini Mungu akamkemea akamwambia usije ukaviita tena alivyovitakasa Bwana kuwa ni najisi.
Najisi. Ni najisi.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu aliondoa kila laana ambayo ilikuwa inazungumzwa kuhusu chochote kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapo kale.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu sasa kimekuwa ni safi kwa wale walio safi.
Yeah.
Iko hivyo.
Anasema naitwa Mama Jackson, naomba ufafanuzi wa Wakorintho wa pili 6:1 mpaka 18.
Wakorinto wa pili 6, Wakorinto wa pili 6, twende kazi.
Yeye kutoka Kahama.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa.
Nilikuwa nasema mpaka 18. Ni parefu kidogo.
18.
Labda isome 18 tu taratibu.
Hebu kusome 16, 17, 18.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Nafikiri hiyo ni scripture ambayo Paulo na nini Mungu alikuwa anazungumza. Paulo alikoti kutoka kwa manabii akizungumza vile Mungu aliahidi jinsi ambavyo atakuwa kwa watu wake.
Yeah.
Hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi za Mungu Kwa watu wake zikiwa zinatimizwa ndani ya Kristo. Paulo alikuwa anazielezea. Iko hivyo. Na ambapo ndio anasema wakati wa kutenda kazi ni sasa.
Ndo sasa.
Sasa
Iko hivyo.
Hapa anasema jamani, jamani, kwa nini mnawadanganya watu hao? Watu mnaowadanganya dhambi mtaibeba ninyi.
Hebu sauti kidogo.
Anasema jamani, jamani, kwa nini mnawadanganya watu hao? Watu mnaowadanganya dhambi mtaibeba ninyi, ila hata mdanganye vipi, kweli ya Mungu itaendelea kusimama pale pale.
Yeah.
Pombe ni dhambi, na pia dhambi ipo hata sasa.
Okay.
pombe ni dhambi.
Sio vibaya, yani unavyozungumza sio vibaya ulivyozungumza hivyo, ila inaonyesha tu ni jinsi gani ambavyo umwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo sio mbaya pia ukiacha kumwamini Yesu Kristo, ila wewe ndio mpinga Kristo namba moja. Anaitwa nani huyo mpinga Kristo?
Hajataja jina.
Hajataja jina. Basi wewe mwenye uliotuma hii message, wewe ni mpinga Kristo, kwa sababu kazi ya Kristo ilikuja kuziondoa dhambi. Sasa wewe ukisema kwamba tunadanganya kwamba dhambi hazijaondolewa, then maana yake unapinga tu alichokifanya Kristo. Kwa hiyo yenyewe iko hivyo.
Kazi yake imekuwa batili.
Ya. Kwa hiyo kama unaona pombe ndio dhambi, basi kana hiyo pombe ni dhambi. Iko hivyo. Nataka kukolea kidogo.
Endelee. Kwa nilikuwa nafuatia ile kwamba anaposema pombe ni dhambi, nimpe andiko kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa Torati yake hiyo anayong'ang'ania dhambi, Torati yake hiyo hiyo inamwambia pombe sio dhambi.
Sio dhambi.
Kumbukumbu la Torati 14
Torati 14.
mstari wake wa 26.
Hebu soma.
Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo.
Unasikia? Au divai au nini? Au kileo.
Ndiyo maana yake.
Ya, kwa hiyo Bwana anatuambia tukishakuwa na mahela basi tujongee tu, tununue kile tunachopenda, tujidunge.
Ndio.
Iko hivyo. Endelea. Shalom. Unamkuta mtu amejidunga hekaluni huko. Oya mtu wangu.
Amejidunga hekalu.
Mambo.
Oya, baba vipi? Oya, kuhani amejidunga.
Anasema shalom.
Shalom, shalom.
Naomba kufafanuliwa kwa nini Yesu alifunga siku 40. By Moses.
Hiyo tutaizungumzia wiki ijayo.
Moses. Yeah.
Endelea.
Anasema huyu ni Rehema Sylvester, yupo Kahama.
Ndiyo Rehema.
Hongereni, tunaendelea kujifunza. Napenda kujua dini ya kweli ni ipi.
Dini ya kweli ni Kristo.
Kristo Yesu.
Muamini Kristo. Kwa sababu ukisema dini, dini ni neno la Kiarabu, maana yake njia.
Njia.
Kwa hiyo umeuliza maana yake njia ya kweli ni ipi? Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na nini?
Kweli na uzima.
Na uzima.
Yeah.
Mtu aendi kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Kwa njia ya yeye.
Kwa njia ya yeye. Kwa hiyo anasema.
Afa mbele yake akasema, je, na siku za mwisho Mungu atazitupa hizi dini kweli? Atazikuta.
Alishazitupa.
Samahani, atazikuta.
Atazikuta. Alishazikuta na alishazitupa zamani.
Yeah.
Siku za mwisho zilikuja. Siku za mwisho zilikuja kwa sababu mwisho ni Kristo.
Mwisho ni Kristo.
Anapozungumza maana Kristo ni mwisho wa sheria, maana yake anazungumza mwisho wa dunia ya Kiyahudi.
Mwisho wa dunia ya Kiyahudi iliyotawaliwa na sheria ya Torati.
Yes. Kwa hiyo siku za mwisho zilifanyika. Sasa hivi tunaishi katika siku hizo kuanzia miaka hiyo ilivyokuwa. Leo hii tunavyozungumza tunajaribu kuwaelezea watu zaidi na zaidi kwamba waingie katika hiyo siku ya mwisho ambayo ni Kristo.
Yeah.
Hata hivi ninavyozungumza hiyo siku ya mwisho ipo. Ingia ndani ya hiyo siku. Iko hivyo.
Anasema Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amina. Amina, amina.
Naomba mnitumie kitabu cha Nicodemus, mnitumie WhatsApp, mnitumie WhatsApp kwenye namba yangu hii.
Naomba
Huyu ni Festo Morogoro.
okay, wewe ndio utume message kwenye namba ya WhatsApp kwa sababu hatutaweza kuanza kusajili namba humo kwenye hii simu. Tutasajili namba ngapi? Sajili namba yetu kwenye namba yako, tutumie namba ya message kwenye WhatsApp, usema nitumie kitabu cha Nicodemus kwenye WhatsApp, sio kwenye message ya kawaida. Na sisi tutakutumia mara moja baada ya hichi kipindi.
Yeye huyu anasema anaitwa Sara Damian Magere Kahama.
Sara, karibu sana Sara Magdamian kutoka Kahama.
Anasema napenda kujua mistari ambayo ilitumika kama mbinu ya kumwona Yesu yule aliyekuwa na mgonjwa akatoboa dari na Zakayo aliyepanda juu ya mti inatoka kitabu gani?
Anataka kujua alitoboa dari Mathayo 9.
Aliyetoboa dari, Mathayo 9.
Na Zakayo.
Zakayo.
Zakayo kupanda juu ya mti. Yes, ni kitabu gani hicho?
Of course ipo, kipo tu, tuendelee na message nyingine na hicho na chenyewe kipo.
Yeah. Yes. Anasema shalom, nipo tayari. Okay.
Ngoja.
Okay, huyo ndo Eva.
Okay.
Mary. Mbarikiwe kwa mafundisho yenu na maswali mnayo yajibu.
Amina, amina.
Filipo Mdehwa yupo Bukene Kayombo.
Bukene Kayombo. Okay, asante sana Filipo.
Huyu anasema Mwanzo 38 hadi 10. Naomba nieleweshe toka Tanga.
Mwanzo 38 hadi 10 maana yake nini?
Nazungumza habari za Yusufu hapa najua. Tusome.
Hebu Mwanzo 38. Kwa hiyo sasa sijaelewa tumueleze nini?
Ndio hicho kitu sasa hajakiweka wazi.
Hebu tujaribu tuone, tujaribu tumtafute hapo. Nenda kwenye message nyingine wakati huo, wakati anafunua. Muda umekwenda sana.
Anasema naitwa Dastan Andrea wa Dumila. Yeye anataka kitabu cha Nicodemus.
Naomba utume message kwenye WhatsApp. Tuma message kwenye WhatsApp. Namba hiyo hiyo tuma kwenye WhatsApp, ndio tutakaweza kukutumia kitabu cha Nicodemus upate kuelewa ukweli wa Injili ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo alifanya nini, na Yesu Kristo alivyoenda kuzimu, kile kilichoandikwa na Petro alipoenda kuwahubiri wale waliokuwepo kule kifungoni, nini kilitokea. Upate hicho kitabu upate kusoma uelewe.
Huyu anasema Makristo, naomba maneno yenu, kuna msichana nampenda sana.
Wow. Iko hivyo tu. Tumkabidhi.
Ni vizuri kumpenda.
Ni vizuri kumpenda.
Baba ni pendo. Ni vizuri kupenda.
Sasa anataka aoe labda.
Nataka kuoa. Ni jambo jema.
Jambo jema.
Jambo jema.
Basi tumebariki. Tumebariki. Anasemaje kwa Mwanzo 38?
Mwanzo sasa anasema naye neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Yule alikataa kumrithi mke wa ndugu yake huyo.
Okay, sasa tunashindwa kupata ni nini tuangalie.
Kwamba alikuwa anataka nini sasa?
Hebu tuende kwenye message nyingine.
Hivi Injili ya Nicodemus ndio iko wapi kwenye Biblia au vipi? Mbona sielewi?
Haikuwekwa kwenye Biblia Injili ya Nicodemus kwa sababu wale waliokusanya vitabu vya Biblia kwenye mkutano wa Nikea walichagua vitabu walivyovitaka wao. Ila Injili ya Nicodemus hawakuiweka kwa sababu isingeruhusu, isinge support utawala wa Kirumi wakati ule uendelee, kwa sababu Warumi waliitumia Biblia kuendelea kutawala ulimwengu.
Yeah.
Walitaka sasa, wakaona tool pekee yake sasa hivi ambayo ni kubwa ambayo inaweza ikatumika ni dini. Kwa hiyo wakaamua kutumia Biblia, wakakusanya hivyo vitabu wakaviweka kwenye Biblia ili viwasaidie kwenye utawala. Ila Injili ya Nicodemus haiwezi kuwasaidia kwenye utawala kwa sababu inaeleza jinsi mambo yanavyoisha. Iko hivyo. Kwa hiyo kila mmoja atafute hichi kitabu akisome Injili ya Nicodemus.
Ya Nicodemus.
Yeah.
WhatsApp.
Wewe tafuta hiyo hiyo namba 0747 48 11 11, 0747 48 11 11. Sasa hivi iko hatujawasha data yake kwa sababu tukiwasha data message ni nyingi mno, na simu hiyo ndio inayotumika hapa isije ikazima. Tukiwasha tu data tutapata, ila namba iko hewani 0747 48 11 11 WhatsApp. Tuma message yako hapo.
Nataka kujua, je, makanisa ya sasa yanalumbana, tuamini wapi? Pia Sabato na Uislamu wapi sahihi?
Usimwamini mtu yoyote, usiamini kanisa lolote, amini Kristo tu.
Je.
Yeah.
Yaani wewe achana na watu, achana na madhehebu. Muamini Kristo tu.
Mimi ni Kristo tu.
Kristo. Ukisikia mtu anamuongea Kristo halisi, basi umuone wewe sawa. Ukisikia mtu anakufundisha kukupeleka kwa Kristo, kumfikia Kristo, kumfanana Kristo, huyo msikilize, usimwache. Lakini ukisikia mtu anataka umfahamu yeye, umjue yeye na madhabahu yake, kimbia hapo, achana na hapo.
Toroka, toroka.
Yeah.
Hiyo kanisa la kwake.
Yeah.
Huyu anaitwa Iranda Katongo. Mnasema Yerusalemu mpya ni sisi wenyewe.
Ndio.
Mbona Biblia inasema upande wa mashariki milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu, mitatu. Sisi tuna hiyo milango.
Hiyo ni lugha picha. Hizo ni lugha picha. Hizo ni lugha picha, na anazungumza milango mitatu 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 mitatu, ukijumlisha yote katika milango minne iliyotajwa ni milango 12.
Yeah.
Zilikuwa zinaelezewa kama kabila 12 za Israeli.
12 za Israeli.
Lakini pia anazungumzia kuhusu foundation ya ule mji na vitu kama hivyo. Anaelezea kuhusu nini 12 zote, anaelezea maana mitume ambao walikuwa 12.
Ndio. 12.
Hata ile milango pia inaweza kuwa inazungumziwa kama mitume 12 wa Yesu Kristo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lugha picha, isikusumbue, isikusumbue.
Anasema kufufua wafu alikosema Yesu kuna maana gani? Alikuwa anamaanisha nini? Au ni kuwahubiri watu Injili?
Yes, kufufua watu maana yake ni kwamba hivi mtu anayesikiliza sasa hivi na kuelewa, afu akaondokana na ile hali aliyokuwa nayo ya kutawaliwa na Torati, maana yake ni kwamba amefufuliwa kutoka mautini, ameingizwa uzimani.
Yes. Yeah. Yeah. Anafufuka kabisa.
Ndio anasema maana atakayenisikia mimi na kuniamini atahamishwa kutoka mautini anaingizwa uzimani.
Yeah. Na kuingia uzima.
Maana yake ni kwamba wao watu wamefufuliwa. Sio maana yake watu sasa wataenda mochwari, maana wachungaji wa siku hizi wamekuwa na swaga, wanataka waende wakaombee watu waliokufa kwenye mochwari, mara waende kwenye misiba, wengine mara unasikia clip imepita, amemfufua. Yesu Mungu afanye hizo biashara za kufufua watu leo eti kama kina Lazaro. Hakuna hicho kitu. Ukimwona mhubiri amekisema hicho ujue ni swaga yake tu anataka akupige. Sio ukweli hata kidogo, hakuna kitu kama hicho. Leo kuna kufufua watu wanaosikia Injili, wanaondoka kutoka mautini wanaingia uzimani.
Yeah.
Iko hivyo.
Huyu hapa yeye anasema nawapenda sana watu wa Kahama.
Asante sana, asante sana.
Yaani nawaelewa sana. Chumvi mzee wa Neema, na hata mimi nawaelewa sana pia. Huyu anaitwa Nicolaus kutoka Tuliani.
Amina. Asante sana Nicolaus.
Yeah.
Nicolaus shout sana. Nicolaus ukiwa kwa Tuliani. Kama tulivyokubaliana mwezi wa 11 tunatia timu.
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Endeleeni kutupa injili ya Yesu Kristo, mbarikiwe sana Makristo kutoka Morogoro.
Asante sana.
Anasema mnaposema hakuna dhambi, ni kwa nini ukitenda dhambi nadhiri ya ndani inakuhukumu?
Kwa sababu Musa, yes, kwa sababu Musa bado yuko ndani yako.
By Chazi Chandu wa Kama.
Yeah.
Hebu kuanzia leo mruhusu Kristo aingie ndani yako. Hebu tumsomee Wakorinto wa pili. Soma Wakorinto wa pili 3 kidogo tu. Tumsomee Wakorinto wa pili 3:14, 15 na 16. Wakorinto wa pili 3:14, 15, 15 na 16.
14 na 16.
Yes.
Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
Yeah.
Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana
Lakini wakati wowote utakapomgeukia Bwana, Bwana nani anaitwa huyo?
Kristo.
Kristo,
Huyu anaitwa nani huyu?
Yeye huyu anaitwa Chandu, Chazi Chandu.
Chandu Bwana, Charles Chandu, wakati wote utakapomgeukia Bwana ukimwacha Musa, ule utaji ambao ndio unakushutumu wakati wote ndani yako utaondoka, utajikuta tu uko huru.
geukia Bwana, unakushitaki. Utaji utaondolewa.
Chochote tu kitakachotokea, yani wewe uko tu free.
Yeah.
Malizia pale mbele.
Utaji ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Hapo ndipo ni ya, kwa hiyo maana yake ni kwamba utamruhusu Roho wa Bwana aingie ndani yako, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Iko hivyo. Message nyingine?
Hataleta nadhiri ya dhambi. Anasema nina hofu, nisaidieni, niitoaje mimi niko Dar es Salaam.
Hofu yako utaitoa tu kwa kusikiliza tu maneno ya uzima. Wala mtu asikwambia atakuombea sijui nini, no. Kuanzia leo anza kusikiliza tu maneno ya uzima. Maadamu umetusikiliza kutoka Dar es Salaam, nafikiri sijajua kama umetusikiliza Sibuka FM. Kama umetusikiliza Sibuka FM, unaweza ukatafuta ukatutazama moja kwa moja kupitia Star Times. Tunaonekana moja kwa moja, channel yetu inaitwa Top TV Plus. Top TV Plus iko kwenye kingamuzi cha Star Times Dar es Salaam. Unaweza kutuona kwenye channel namba 116. Sikiliza tu hayo mafundisho na hofu yako yote itaondoka. Na hii nichukue fursa hii kuwatangazia wote mnaotusikiliza mlioko Dar es Salaam kupitia Sibuka FM. Mnaweza kupata haya mafundisho masaa 24 kwa kutazama Top TV Plus ambayo iko Star Times kwenye channel 116. Lakini pia unaweza kutazama kupitia Continental Decoder kwenye channel namba 26. Na bila kusahau mikoani kote, Kahama, wapi, mnaweza kututazama kwenye kebo mbalimbali Top TV Plus, mkaiangalia masaa 24 na kupata matangazo haya moja kwa moja. Lakini pia ukitaka maelezo zaidi ni namna gani, labda hujatusikia vizuri, basi unaweza ukapiga simu hiyo wakati ambapo sio wa kipindi, 0747 48 11 11, 0747 48 11 11, ili uweze kupata ni namna gani unaweza kuitazama Top TV Plus ukapata mafundisho haya wakati wote. Lakini usisahau pia tumesema kwamba tunayo magrupu yetu ya WhatsApp ambapo tunajifunza maneno ya uzima masaa yote. Tupo kwenye magrupu. Kwa hiyo unatuma namba yako kwenda kwenye namba ya admin. Namba ya admin wa WhatsApp ni 0753. Ni 0753 99 99 89. Tuma tu message sema niunge kwenye magrupu ya WhatsApp na wewe utaungwa pale, utaendelea kujifunza. Message.
Message nyingine anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Studio nifafanulie maana Biblia inasema kesheni mkiomba.
Methali 8:17. Huyu ni Christina Isaya pande za Kambala, Tuliani, Morogoro.
Kesheni mkiomba, sijui kama ni Methali.
Itakuwa anamaanisha Mathayo
Mathayo. Anaposema kesheni mkiomba, hana maana kwamba tusilale. Hapana. Kesha inayozungumzwa hapa sio ya kulala. Kwa sababu ukisoma Wathesalonike mara fulani anasema hivi, kama twalala au twakesha, haijalishi.
au twakesha.
Ila swala ni kwamba anataka we uwe mwana wa kukesha, katika maana uwe mtu ambaye wakati wote uko macho.
Yeah. Yeah.
Hauwi macho katika damu na nyama hivi kwamba ulali. No, no. Unakuwa macho katika namna ya kupokea injili ya Yesu Kristo na unakuwa mwana wa nuru. Kwa sababu wanasema hivi kwamba wana wa nuru hawalali, maana wanaolala wanalala usiku, kwa sababu wao ni wana wa giza.
Yeah.
Sasa unapokuwa mtu wa Torati, mtu wa Musa, manake wewe ni mtu wa giza. Kwa hiyo wakati wote wewe umelala. Unawezekana kabisa unakesha kanisani kila siku, ila katika mbingu akikutazama uko usingizi tena unakoroma.
Kumbe uko usingizini.
Na anasema hivi, uamke, uondoke katika huo usingizi, uingie katika nuru, ili uwe mwana wa mchana, ukae katika kesha.
Gizani.
Iko hivyo. Yeah.
Anasema Pastor, mimi naitwa Justin, nipo Kiwangwa, Pwani.
Yo, kiwango moja hiyo bwana.
Naomba kuuliza, dhambi ni nini? Sheria ni nini katika Biblia? Tofauti kati ya sheria na amri za Mungu ni kipi? Kati ya sheria na amri kisipofuatwa mtu atakuwa ametenda dhambi?
Kolea hapo kidogo chumvi.
Sheria na Torati ni kitu kimoja. Sheria na Torati ni kitu kimoja kwa maana ya kwamba ni agano la Musa, yani ni wakati wa Musa. Na Torati na sheria ndio vitu ambavyo vinazungumza dhambi, makosa ama laana.
Yeah.
Sasa unapokuwa unafuatilia vitu hivyo na kuishi humo, wakati wote wewe utakuwa unashtakiwa kuwa umekosea, kwa sababu huwezi ukawa mkamilifu kwa mujibu wa sheria ama Torati.
Yeah. Yes.
Wakati wote Torati itakwambia umechukia, umetamani, umewaza vibaya hivyo. Kwa hiyo wakati wote utakuwa ni mtu mwenye dhambi.
Yeah.
Kwa maana yake unatakiwa kuhama huko uingie kwenye haki. Haki hiyo ni Kristo Yesu.
Yes. Amina, amina. Mwende kwenye message nyingine, muda umekimbia sana.
Kama Biblia inashuhudia na Yesu anasema matunda ya mwili ni uasherati, uzinzi na yafananayo na hayo. Akasema na mtu ayatendaye hayo hataingia mbinguni. Na ninyi mnadai hakuna dhambi. Nini maana yake? Huyu ni Isaya Myombo Kilosa.
Ni vizuri ulivyosema hivyo. Ulivyosema hivyo ni sawa kabisa. Ila umesoma kuanzia hapo kwenye 20 na ngapi? Hapo ulipoisoma. Lakini ukusoma kuanzia juu.
Yeah.
Kule juu inazungumza habari ya roho na mwili. Na anasema wakati wote hivi vitu vinashindana na hatuwezi kuyaweza kuyafanya matendo ambayo tunayataka kwa sababu ya mwili.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo akawa inazungumziwa kuhusu roho na mwili, lakini kuna mahala anasema hivi, wale wafuatao mwili wao ndio wanahukumiwa na hivyo vitu ambavyo mmevisema, lakini wale wafuatao roho hakuna sheria kwao.
Yeah.
Lakini akaendelea akasema, maana matendo ya mwili ni dhahiri,
Ni dhahiri
Ndio haya.
kwamba matendo ya mwili yanaeleweka tu, yako hivyo. Ila lakini wapo watu wana matendo ya mwili lakini hawaenendi katika jinsi ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili.
Yeah.
Kama hawaenendi katika jinsi ya mwili na wanaenda katika jinsi ya roho, kwao hakuna sheria. Kwa hiyo huwezi kuwahukumu. Ndivyo kile kitabu kinavyosemwa. Dakika hizi sijui tunaweza kukisoma ili tukimalize nacho. Hebu sifungua Wagalatia.
Maana watu hao sio wa mwilini.
Yeah, hebu sifungua hiyo Wagalatia 5.
Wao watu ni watu wa rohoni.
Fungua hiyo Wagalatia 5 mara moja tumalize nayo hiyo.
Galatia 5.
Sio vizuri kuiacha hewani. Wagalatia 5 tuanze kusoma nafikiri mstari umeipata Wagalatia 5?
Naam. Galatia 5.
Tuanze kusoma kama 13 au no 16.
Tuanze na 13. Yeah. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Mike.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zimepingana, roho na mwili.
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Endelea.
Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria.
Mkiongozwa na roho. Unasikia hapo hapo, mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Anaposema mkiongozwa na roho hana maana kwamba uanze kuisikiliza roho, roho niongoze, roho niongoze.
Yeah.
No, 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 no. Roho manake mnaongozwa na Kristo, kwamba wewe unamwamini Kristo, unaamini matendo ya Kristo aliyoyafanya.
Yeah.
Unaamini nini? Kwamba Kristo alizitangua dhambi, Kristo aliziondoa dhambi.
Yeah.
Manake nini? Manake ni kwamba hauwezi tena kuhukumiwa na sheria ambazo yeye amefanya nini?
Na sheria.
ameshaziondoa
Ameshaziondoa. Kwa hiyo anasema hauko kwenye sheria.
Hauko kwenye sheria, uko kwa Kristo.
Anasema yes, mkiongozwa na roho hamko chini ya nini?
ya sheria.
Ya sheria.
Ya sheria. Endelea.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Sikiliza sasa, hicho ndio ulichosema.
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Yeah, kabisa. Hiyo ni kweli, lakini hao walio katika mwili, ila umeshasema wale wafuatao wanaofuatao roho, hakuna sheria kwao.
Hakuna sheria, hawapo chini ya sheria.
Kwa hiyo hawawezi kuhukumiwa na hivyo vitu ambavyo vimesemwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni namna gani unaweza kuepuka hivyo? Enendeni katika roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndiyo.
Tamaa ya mwili, hebu soma Warumi 8.
Tamaa ya mwili.
Warumi 8 tafadhali.
Warumi 8.
Warumi 8.
Ya. Warumi 8.
Warumi 8 tuanze kusoma pale kwenye mstari wa 4.
8 bila shaka. Wa 4 ambayo inasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Endelea. Endelea.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Yes. Unaona hiyo? Endelea.
Yeah. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui.
Unasikia, nia ya mwili ni uadui. Umeona?
Yes.
Endelea.
Bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Unasikia? Kwa hiyo anasema enendeni katika roho, manake tuwe na nia ya roho. Kwa sababu roho wakati wote inawaza kwamba tuwe na uzima na nini? Na amani. Lakini nia ya mwili ni tupate nini? Mauti. Sasa kule anatuambia enendeni katika roho wala hamtatimiza kile mwili inachotaka. Mwili inataka tufe. Mwili anataka tufe. Kwa hiyo anatuambia muamini Musa, muamini Musa, usizini, usifanye nini.
Muamini Musa.
Kumbe nia yake anataka tumwamini ili tufe.
Tufe, maana hakuwezi kutimiza sheria.
Huwezi kutimiza sheria. Endelea kusoma.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Wala haiwezi kuitii.
Wala haiwezi kuitii.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Unasikia? Wale waufuatao mwili maana yake ni kwamba wale wanaotaka kuhesabiwa haki kwa sheria hawawezi kumpendeza nani?
Kumpendeza Mungu.
Endelea.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili.
Unasikia? Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili. Sasa mtu mmoja anaweza kujiuliza, sasa huyu Roho atakaje ndani yangu? Roho anakaa ndani yako kwa kuamini kwamba Kristo alitenda kazi ile msalabani, aliziondoa dhambi, alizitengua na hazipo tena. Maana yake ukiamini tu hicho, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe hauenendi katika jinsi ya mwili. Hivyo hauwezi kuhukumiwa kwa uasherati, kwa uzinzi, kwa wizi, kwa uuaji, kwa chochote kile ambacho mwili waga inafanya. Iko hivyo.
Iko hivyo.
Iko hivyo. Iko hivyo. Muda umekimbia sana. Tunawashukuru sana nyote ambao mlikuwa na sisi. Message bado ni nyingi. Tunawaahidi kwamba wiki ijayo tutaendelea kuzisoma hizi message. Usikate tamaa kutuma message kwa kuuliza maswali, kwa sababu ndivyo tunavyojengana. Kristo alituambia twende tukawafanye watu wawe wanafunzi, na wanafunzi ni wale wanaouliza maswali na kujifunza. Usiulize maswali kwa sababu ya kutega, uliza maswali kwa sababu ya kujifunza. Na ukiuliza swali lisipotajwa leo, usiache kutuma swali, tuma tena, tutalitaja na tutalijibu. Iko hivyo. Tunaitwa Kristo, Makristo, anaitwa Kristo Caesar, Kristo chumvi na Kristo Sam.
Kristo chumvi ya dunia, Yeah.
Tunatamka neema kwako, tunatamka uzima kwako, tunatamka baraka kwako, kwa sababu wewe ni baraka.
Ni baraka mno.
Wiki yako yote hii imebarikiwa sana, umeketishwa juu sana, kazi zako zote zimebarikiwa sana, kila utakachokiendea, utakachokigusa kimebarikiwa, kwa sababu umeyapokea haya maneno na kuyaamini. Hakika wewe ni baraka na utakuwa baraka siku zote. Tarime, kaa tayari. Tarime tunakuijia. Tarime wiki hii tunakuijia kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa Tarime pale. Wewe ni baraka sana. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Saa ya Neema na Kweli.
Mchungaji Daktari Caesar Masisi, mzee wa neema wa kanisa la Spirit Word Ministry kutoka jiji
Grace Zoazoa Honey Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa asali, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Honey Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Honey Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Wahamanati.
Mchungaji Daktari Siza Masisi, mzee wa neema wa kanisa la Spirit Word Ministry kutoka jijini Dar es Salaam, anakuletea habari njema mikoani Tua na mzee wa neema. Na ratiba iko kama ifuatavyo: Tarime tarehe 9 mpaka tarehe 12 mwezi wa 9, mtaa wa uwanja wa ndege, barabara ya kwenda sekondari ya Mwera Vision, mkono wa kushoto. Njoo ujifunze neno la Mungu na ujitambue wewe ni nani mpaka ufikie kimo na cheo chake Kristo Yesu. Njoo ujue kwamba torati haituhusu sisi mataifa, maana wewe haujapewa torati. Waliopewa torati ni Wayahudi pekee. Wewe Mtanzania haikuhusu. Njoo ujue kwamba hauna laana wala dhambi, maana Yesu alishazichukua zote, hauhesabiwi mkosa tena. Mwana wa Mungu, njoo ujifunze utoke katika utumwa wa kuuziwa mafuta na vifaa vya kiroho na kunyang'anywa uzima wako ambaye ni Kristo. Njoo upokee muujiza wako wa ukombozi wa fikra. Watu wote mnakaribishwa kufika katika semina hii bila kukosa, na kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0747 48 11 11 na 0753 999989. Mungu awabariki.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Mchungaji Daktari Siza Masisi, mzee wa neema wa kanisa la Spirit Word Ministry kutoka jijini Dar es Salaam, anakuletea habari njema mikoani Tua na mzee wa neema. Na ratiba iko kama ifuatavyo: Tarime tarehe 9 mpaka tarehe 12 mwezi wa 9, mtaa wa uwanja wa ndege, barabara ya kwenda sekondari ya Mwera Vision, mkono wa kushoto. Njoo ujifunze neno la Mungu na ujitambue wewe ni nani mpaka ufikie kimo na cheo chake Kristo Yesu. Njoo ujue kwamba torati haituhusu sisi mataifa, maana wewe haujapewa torati. Waliopewa torati ni Wayahudi pekee. Wewe Mtanzania haikuhusu. Njoo ujue kwamba hauna laana wala dhambi, maana Yesu alishazichukua zote, hauhesabiwi mkosa tena. Mwana wa Mungu, njoo ujifunze utoke katika utumwa wa kuuziwa mafuta na vifaa vya kiroho na kunyang'anywa uzima wako ambaye ni Kristo. Njoo upokee muujiza wako wa ukombozi wa fikra. Watu wote mnakaribishwa kufika katika semina hii bila kukosa, na kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0747 48 11 11 na 0753 999989. Mungu awabariki.